Nyako chogo wek sando ngimana kama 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 kama. Nyadundo nyago gwanjo manyako Linda wek sando ngimana kama. Nyadundo era yiero kende toto nyarusinga mama.
Ogila kiliju.
Chogo era timono toto nyarusinga mama.
Ng'ama nong'eyo.
Mama ong'e ga nyono nyono, Lindo ong'e ga nyono bol. Ong'e ga nyono nyono, Lindo ong'e ga nyono bol. Mama ong'e ga yiengo yiengo, Lindo ong'e ga yiengo bol. Mama ong'e ga rundo rundo, Lindo ong'e ga rundo bol. Jalinda kona kama, Odongo wuo Nyasiaya, Nyambita ywaga kama, Otile wuo Nyang'iya, ing'e ni tugo wang' noloko, wadok e nyake luoro pap. Odongo tugo wang' noloko, wadok e nyake luoro pap. Wach wuo Nyasiaya, temiluore pap diriyo. Odongo wuo Nyang'iya, temiluore pap diriyo. Katich odhi maber, temiluore pap diboro. Ong'e ga nyono nyono, Lindo ong'e ga nyono bol. Ong'e ga rundo rundo, Lindo ong'e ga rundo bol.
Kebo wuod Kadem, Migori County. Engineer Bisalo Muruka Kelo Dudu. Oyugis kanyo.
Ogwela kaka wuok thurwa Siaya, Linda biro Mbita.
Oscar Magigi. Udahero.
Ogwela kaka wuok thurwa Siaya, Shemeja biro Mbita. U. Akoni simo chopo Luanda, akaw feri tera Mbita.
Steve Wood Mary.
Akoni simo chopo Luanda, akaw feri tera Mbita. U.
Kaoro ni mos.
Hani simo chopo Mbita, Shiriaba chopo Midhiambo.
Mama Gladys Nyawang'aya, Mama County.
Akoni simo chopo Mbita, Shiriaba chopo Midhiambo.
E Homa Bay manyien genowa.
Simbo chako manyo osiepne, nyadundi onge Mbita. Hey! Akoni simo chako manyo wendo, nyadundi onge Mbita.
Otaka Jackson, Musa Engineer Smith.
Akono simo konyo jathum, Ogwanjo ema konya Mbita.
Gudi gudi kapaya. Ramogi wachango.
An Ogwanjo konyo jawer, Ogwanjo ema konya Mbita.
Makaguono makachiegni bantu ba Mungu, muko namna gani? Haya basi, karibu sana. What a beautiful, beautiful Wednesday, ladies and gentlemen. Karibu sana basi, it's another day, the very, very day that I've been waiting for. How nice is it, guys, to see you? I'm so happy to see you, all of you. Nye watu wa nguvu sana jamani. Oh my goodness. Anaitwa Blessed Mama. Anasema number one. Alafu nani mwingine pale anasema I'm trying to connect to my guy in a few minutes time we shall go online. Ndio tuweze kusema pale vile tunastahili tuyaseme siku ya leo. So muko namna gani pale? Asanteni sana jamani, nyie watu wa nguvu sana. So tuko pale tunajiandaa, tunaingia live immediately in a 2 or 3 minutes time. Karibu sana basi, how are you guys? Muko namna gani? Umeshinda vipi? Anaitwa Eunice Uni anasema nambari 1. Allah, hii nambari 1 naona kama inang'ang'ania na watu wawili pale, watu wa nguvu sana, Blessed Mom na Eunice Uni. Anaitwa Era Yero Kende Makachegi ni Makaguono Makarikende. Kwa wale mpati hiyo lugha jamani, nita translate baadaye. Anaitwa Nimo Mo anasema haro watu wa nimesota tumefika. Asante watu nimesora. Hamisi Esbon anasema wa sijui. Alafu Blessed Mama anasema na moja Ungwaro liruta. Watu wa Ungwaro, watu waliruta. Karibu sana basi, the very time and day we've been waiting for, guys, is here, trust me. We are hosting today one of the very a big man ambaye anaitwa ni Actor Osoro mwenyewe ndani ya studio zetu. Kwa hivyo tualikane pale popote pale mlipo, na ikiwa unaingia pale, share and share and share, tell a friend to tell a friend. This is very Very special for every one of us. You know what it means. Anaitwa Yobe Shoguta, watching you live korwa Nyangoso Sabunsa Mwino. Thank you so much, bro. Anasemaje hapo hapo sasa, show iko tu juu sana zaidi na kuomba ikia na kuambia ikia baba, thank you so much. Ni si unasema moto fire. Misi pale anasemaje? Onga rundo rundo. Sijui inamaanishaje. Anaitwa nani? Blessed Man from Isaac Media TV. Anawakilisha timu Ongwaroli Ruta. Asante sana, mapema ndo best kabisa, kweli kweli. Awalike pale wote jamani. Thank you so much guys for what you're doing. Tunasubiri mwenzetu pale mgeni anajiandaa, aweke kiatu kizuri, suti nzuri, akae vizuri, ang'are ng'are kidogo, si ndio? Unajua yeye ni mtu, ni big man. Alafu anaitwa nani pale mwingine, naona anaitwa Jomo. Kijana matata amesema World Cup lazima ameandika barua akatumia mke pale, so hiyo barua tutaisoma siku ingine tuichambue. Anaitwa Jomo, anasema, "Hi my good people, World Cup WCW to all women in the house." Huyu kijana sijui ameharibika huyu, tamtumia Misi pale. Misi anasema kawuono wan karachiel sibuor ma kawuono bwana magari kende makachiegni Kisii County, Nyamira County, watu wote wale wanatazama pale, watu wa England. Thank you so much also guys for coming through, ni watu wa nguvu sana. Naki mwanyora nsabu nsabu, naitwa ni Momo, thank you so much. Wageni karibu sana basi. Hoffman wana mzazi, my guy, umepotea siku mingi lakini it's good to see you. Karibu tena. Sijui mahali ulikuwa umepotelea. Ni Momo anachesema hiyo ni matusi. Si matusi jamani. Makawuono makari kende ma ndo serious in Cafa Media TV show today, so ndio namaanisha Nimo kama upati pale. Anaitwa nani? Wacha Katambe, anaitwa Boniface Atika, acha nilambe sukari nakuja. Lamba sukari ndugu yangu, ukuje hapo useme na sisi. Morris Edward Makachiegni kutoka Kisumu City pale, asante sana bro, thank you also for coming in. Blessed Man anasema aki my DJ. Kwani si ndio hivyo ama inasemwaje? Sijui. And then let me announce this guys kwa njia ambayo ni ya upole sana kabisa. Ukiwa uko pale umefika katika TV yetu ni Cafa Media TV, inaunganisha dunia yote mzima, tunaleta watu wote pamoja na kuomba kitu moja tu, uingie pale YouTube unipe subscription jamani, utakuwa unatia moyo Cafa TV na the crew, ama hapa Facebook ama Instagram pale follow na ama like Facebook itakuwa inapendeza sana. Morris Edo anasema niko ndani man, hiyo Kijaluo ni gani mzee? Hiyo Kijaluo hujawezi kuikamata. Anaitwa Blessed Martin nini ni Mwela Misi. Esbon Nyawoka kutoka pale inaitwa YouTube, asante sana, sema show iko sawa, congratulations, watching you from Ruiru, Kiambu. Ruiru hapo, Ruiru ni mahali nilikuwa nakulaga mokimo hapo siku za nyuma. Asante sana ndugu yangu kwa kuja through as well. Blessed Man anasema kaka Jare Biscom Media, anaitwa kaka Rashid Getembe TV, muko wapi? Karibu nyote jamani. Ndani ndani Kisumu pacho, Kisumu chiel kende, machiel kende, Kisumu City. Anaitwa DJ Biscom 254 anasema tuned in DJ, karibu sana mwenzangu, jumuika na mimi hapa, mambo itakuwa iko mzuri sana. Ni mama anasema uongo, uongo wapi wewe? Uongo wapi wewe? Uongo wapi wewe? Basi tufike pale. Eunice Union anasema DJ nitume kwa Joba please. Nitakutuma pale kwa Jobu unyoroshe yeye. Huyu kijana sijui. Blessed anasema ninachoma. Wacha tusikie ngoma tukiandaa mgeni wetu pale and then we gonna get into the studios very very shortly guys. Don't go away, don't move out.
Shemeji pise chiemo.
Anywhere.
Wang'ni bende pek chiem chuth man chiem chuth. Ogwela kwa chunya Siaya. Simba muomo gi ngolone. Ogwela kwa chunya ng'iya thuon. Simba muomo gi ngolone. Ogwela we apare wendo. To Nyaro Suba Nyango Jowi.
Kijana yangu anaitwa Onsongo Comedy KE. Onsongo, karibu sana, anasema nice one, anasema fire 100%. Asante sana Onsongo Comedy. Onsongo Comedy, later on saa ile tunafungua show, sijui kama utaweza kuingia pale watu wasikie. Ni wewe ama ni ule mwingine twasubiria. Anaitwa Jomo, anasema Stancy Babes, masaa ndio haya. Ah, kweli kabisa pale. Hesbon ya Walker anasema karibu tena Ruiru DJ, unitafute ukikuja. Nitakuja hapo, hapo ndio nakulanga inaitwanga hard chicken, kuku ile hapo Pipers. Hapo Pipers inakulanga hard chicken pale na saga kidogo pale jamani, na juice ya haya basi ninawaandaa kwa njia ambayo ni taratibu sana tunaposubiria mwenzetu pale anapoingia katika studio zetu. Nyinyi ni watu wa nguvu sana, msipanduka. Anaitwa Tiffany Mani the Prince kutoka pale YouTube. Thank you so much guys for coming through. Yes, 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 yes. Surprise! Karibu sana ndugu yangu.
Nashukuru sana bro. Thanks for having me.
Yeah, mwanzo kabisa wacha nichukue nafasi hii nikualike katika studio zetu za CAFA Media. You've been expected and you're here finally. You know, you are the mightiest, the icon artist kutoka pale Kisiland, of course, Kenya kwa jumla.
Yeah.
So when we have an opportunity to host you in CAFA Media, we feel so humbled, so much humbled. So karibu sana ndugu yangu.
Nashukuru sana and I'm humbled as well to be on CAFA Media. Na thanks for the introduction. Nimeanza kujihisi sukari tayari.
Mwingine alisema waje arambe sukari pale ndio akuje. Wacha nitaje hawa watu haswa. Jomo, asante sana. Blessed Mom, thank you so much. Tiffany Imani the Prince anasema kutoka YouTube Naski. I don't know anamaanishaje. Eunice Uni pale ni Momo, thank you so much. Elvin Mamake Sheila anasema weza lugha hiyo sijaikamata vizuri, lakini sijui kama Osoro atakuwa anaishikanisha pale. Anaitwa Tiffany Man the Prince anasema nimeingia hapa, asante sana. Yes, Ekiarambe Show kutoka YouTube, thank you so much. Blessed Mama, asante sana, kazi mzuri unafanya. Share widely guys, that's what I'm gonna ask you for you to do for me kwa njia ambayo ni ya upole tu. Janes Kangina tuned in, asante sana, na wengine wengi tu, thank you so much. Wengine wanapita tu jamani, you're flowing, you're coming through njia mzuri sana. Cynthia Kamanda, yes, waiting for Osoro. Osoro is here of course. Tuko naye Ezra Yakuza. Ezra, I think nimeanza kukujua, so far so good. Karibu sana. Now, link ni baadaye jamani, msiombe linki sahi, please I ask you kindly. Link ni baadaye, lakini wengi wote sitamaliza kusoma because of time. Osoro.
Yes sir.
Tumefurahi sana kukuwa na wewe katika studio zetu za CAFA Media. Mwingine wanaweza kuwa hawakujui vile kwa majina yako ambayo unafahamika, ile ambayo wacha na Osoro the actor. I think they know Osoro the actor. Introduce yourself please.
Asante. Before I introduce myself, nataka pia kusema thanks sana. Nimesikia majina yenye najua hapo kina Tifa Imami, kina Ikiarambe Show, kina Yakuza na wengine. Nashukuru sana guys for coming on board and I believe we are going to have a nice evening kama uko Africa, have a nice a good one wherever you are from. So, mimi naitwa Steve Momanyi. That's my official name. Steve Momanyi. I'm a son to Dora Matemu and Reuben Mokaya.
Good one, good one.
I was born and raised in Nyamira County, a place called Mosobeti, ama Rioga Village. I think watu wengi wanajua Osoro the actor. Tutamjua zaidi as time goes by. So, but that is Steve Momanyi. I'm professionally a filmmaker. Yes.
Asante sana, asante sana. So sasa umesikia majina yake, mtu usiulize pale tena, sijui majina yake kamili ni Osoro hiyo ndio ya kuact pale, lakini ni Steve Momanyi, ile ndio nasoma M-Pesa pale. Steve, by the way, sijui kama unakuwa na namba pale ya M-Pesa, watu wanaweza rusha maji. Naona wewe una maji hapo.
Watu waone kama anaweza achilia maji pale, mtu ukunywe usikie raha.
Namba ipo, sijui kama taisoma hapo ama isome iandike pengine.
Ni same tu kama ni ile nitaipini tu hapa. Ina show. Yes, thank you so much.
Ni same one. Thank you.
Naam, asante sana gavana wa Mosobeti kuja. Waite wote watu wa Mosobeti. You have to support your boy.
Ita wale watu wa Mosobeti.
Yes. Now, Osoro, umekuwa mtu atajika sana katika hizi program ambazo ni za acting hapa online of course na pale local. Wengi wetu tunatoka sehemu za Kisii pale, wakati tunatembea hapo local tunasikia jina tajika Osoro the actor.
Naam.
Now, hii mpango mzima ya kuact ilianza wapi mwanzo kabisa? Ni kipaji ama uliamua tu ukasema kazi kutafuta Kenya ni ngumu, wacha nijaribu pande hii?
Kazi ya kuigiza kwangu imeanza nikiwa mchanga. I was very young nikianza kuact. Na nikikumbuka especially nikiwa Sunday school, mamangu ndiye alikuwa mwalimu wangu wa Sunday school.
Ala.
Kwa hivyo nilikuwa kidogo wale walikuwa the youth. Kuna group ya Sunday school and kuna youth. So walikuwa hata wanakuwa na competition za acting kwa church. In church zilikuwa zinaitwa concerts, chi concert.
Chi concert, yeah, nakumbuka hizo.
Chi concert. So I always admired, specifically there's some guy who was an inspiration to me, anaitwa Danvas Ondimu from my local church Rioga, and he's a good friend of mine. Alikuwa ni mkubwa wangu lakini he's a good friend of mine. So wakati walikuwa wana act, I always admired and wished I could be part.
That's good.
So I influenced my mother tuanze, hii inakaa corruption, tuanze kikundi cha kuigiza kwa Sunday school. I insisted, mom is not that type who could train us. So she was not, she was quite reluctant at the first. And mwisho akakuja akasema, "Okay, sawa, kama umesema, wache nitafute mtu atakuja kwa train." We were given some lady called Kwamboka. Then she trained us. So wakati just before the youth ama the main choir ndo wa perform in church, tulikuwa tunapewa Sunday school either to present song ama concert. So I, out of mimi kuinsist na kuwin mom, ikakuwa tunapewa chance ya ku perform concert. And I remember the first day we did that, nilikuwa nimepewa role ya kuact kama mchawi. We did it so well and people were so happy, and since then kila mtu alikuwa na look forward kuona Sunday school wakiperform. And I remember I convinced people that najua mambo ya uchawi. Nilikuwa mchawi, hiyo character nilichukua vizuri. And to me, as much as I was young, to me wakati watu walikuwa wananiita ati mchawi, tunaweza kuwa ni wachawi, nimetoa hizi story, mbona na act hivyo kabisa kama mchawi? To me, hata kama nilikuwa young, I don't know how I still could get it that basi nili deliver. I delivered mpaka watu wakaniona hivyo. So my journey started there. The primary school I went to, ile ya home ya local, and hawakuwa wana entertain mambo ya drama, football and stuff. So primary siku act anywhere in school. And in high school, I went to Nyansiongo Boys. I was not very active in drama. The reason, the kind of acting mi nafanya is, kama umewatch stuff zangu, ni ile ya realism, yani it's believable, like it's something happening, si ile ya kidrama drama. So I did not touch base with ile acting ya high school ya drama. I'd rather wanted to do something more believable and real. So pia high school siku participate sana, but after that, by then we had become a close friends, and we are relatives, mimi na Samora, so we come from the same place. And by that time tunamaliza high school, we were friends already. So we could perform in events, anywhere tuna meet watu, tuna build cast haraka, tuna perform in events and stuff. And of course, in 2000 back then, immediately after high school, we could lie to our parents that tunaenda kusoma computer studies. Luckily, I come from a home where my parents walikuwa wananiamini, wanaamini tunawaambia, they are not, they are this senior family. So nilikuwa nadanganya rahisi tunapewa pesa tunaenda computer studies, which we had studied in school anyway. Instead tunaenda tuna hire camcorder, tunajaribu kushoot, tunajishoot movies. So yeah, been a journey and now here we are.
Yeah, you came to the limelight. Boni, wacha nitambue kuna jamaa hapa anaitwa Nzumi Kraido, good to see you, bro. Good to see you, kazi mzuri. Thank you for your support as well, for coming through to see ndugu yetu hapa.
That's a great musician from Kigusi, Nzumi Kraido.
Yeah, Nzumi Kraido na settings Nyimbo.
Omonto ori settings.
Basi ikiwa unajumuika, unajiunga na sisi, Cyprian Kambuni from YouTube, thank you so much, na wengine wote tu wengi pale, Nimo Blessed Mom pale, kazi mzuri. Maswali hiyo yenyu naijua, atakuja jibu baadaye. And then ninaona kama watu wanajaribu kuingia. Can we hold a bit? Let's have a conversation na yeye mwanzo, alafu baadaye tutaruhusu milango ikuwe wazi muje kusema mawili matatu. Tumepata kukuona, mimi nimepata kuona, was it 2019 thereabout, pale muki Amatoke Ime.
Amatoke Ime
na Na Kemunto.
na Kemunto.
So that's when I started to follow you, me and my other half, my wife, Flogis. Yeye ndiye alikuwa anapenda sana ikiclick show zenyu, alikuwa anafuatilia sana. Lakini sasa basi ndio mfike hapa, nimeona umeanzia mbali sana. Na last time tulikuwa na Ukiondo alisema kuna mahali mli act Nairobi pahali fulani pale. So did you like acting in Nairobi pale na mambo kama hayo? Umeact katika set books mwanzo?
Set books, hadi sahi na act set books.
Oh, una act.
So I toned down kidogo kwa sababu we got into film kabisa. So nikiongea story ya Nairobi, immediately after high school, kitu ya kwanza nilifanya after nimeenda kapewa kazi kwa Muhindi, ikawa ni ngumu kidogo. I felt my life was not fulfilling kufanya hiyo kazi japo ilikuwa na malipo. Then I decided to join some group called Focus. Iko based Ruiru. These guys walikuwa wanafanya magnet theater, ile theater ni ile ya kwenda nje huko public shows na mnaweza fanya some vituko, then people come and you pass some message. Mostly tulikuwa tunatumika kusensitize any society about issues. Kwa tunatumia na NGO sana. I worked with them, those shows zilikuwa less. So I worked there for like 6 months. After that I kept researching nitapata wapi group ya kuact, group ya kuact, group ya kuact. I realized kuna groups ziko, I saw online wana advertise kuna actors wanahitajika na auditions zilikuwa Kayole. And I went to Kayole. It is one of the most memorable times of my life. Nikaingia Kayole 2 Social Hall. It was a day after I learned of the auditions after zime expire a day. So lakini nilijisukuma pale nikasema nilikuwa nimeambiwa groups nyingi hukuwa pale Kayole, so let me just go. So nikaingia pale, unajua hata kama nilikuwa nimeenda Nairobi, hata kama nimesoma Nyansiongo, maisha yangu mengi ilikuwa hapa Kisii. So kuna lafudhi, kuna accents zilikuwa zinanichapa na set books you have to correct. You have to say the words as they are because ni education, ni academic, like of performance. So nikaingia pale, I met some guy called, niliuliza mtu nilipata, kuna group zina act nini nini, akaniitia mtu anaitwa John Kasala. Hiyo ilikuwa Tamasha Arts Africa. Kuingia pale ndani, naona watu tayari walikuwa washaanza kurehearse and some of these guys walikuwa old members wenye tayari washa travel na hii theater, so they were good already. Nikaambiwa unaonekana uko na ka height, so director mwenye alikuwa hapo anaitwa Brian Owira akaniambia shika role inaitwa Peter Stockman kwa kitabu ilikuwa inaitwa An Enemy of the People. So ni mara ya kwanza nakaa, nilikuwa nimewawatch kidogo, ni watu wanaongea vizuri, ni watu wako na energy stage, and I'm like, I felt small, but I wanted this so badly. Napewa kitabu kwa mkono hivi, niliambiwa soma lines at least wasikie sauti yangu, wasikie pronunciations.
So the first line kwa hiyo line, kitabu I can't forget, ilikuwa inaitwa "How are you doing, Miss Stockman? I'm delighted to be in your company." So instead of company, I was saying company. Ile
Kikisii.
Kikisii. And people were laughing. The director was laughing so hard. I was like, "Oh, sasa nimekosa nini?" Unaonanga ile unang'oa lakini uko innocent. Hata hujisikii. And in that group, hapo ndo Okiondo alikuwa. Nitamuita Hannington Matoke. And he was an assistant director, an assistant producer of the group. He had been with them for some time.
Oh, okay.
So this guy, after, yani, after hata hiyo kuongea watu walijua tu ni Mkisii. So I think he felt embarrassed that Wakisii wamekuja hapa kutuaibisha pia. But akanikodolea jicho hivi, akatikisha kichwa, akaniambia, "Bro, enda utafute kazi hata kwa M-Pesa. Hapa huwezani." I was like, "Really?" So everybody else gave up on me. But before I left, nikahang na wao tu, sikuenda mahali. Ikafika lunch time, then Okiondo came to me and asked me, "You sure you want to do this? Najua si rahisi. Kwanza saa hii venye uko na hii shida si rahisi, uko sure?" Akanipatia kitabu alikuwa nayo, akaniambia, "We shika, shika hata lines hata kidogo, ukuje kwangu after lunch, ukuje kwangu nikucorrect mambo ya pronunciations and stuff." Then I was like, "Okay, at least there is a chance." Nikashika lines. I'm very good at cramming stuff, cramming lines. It's something I know niko poa. I took the lunch break yenye ilikuwa around close to 1 hour. Nikashika pages kama tatu nne, word per word. In fact, ilikuwa like 10 pages, word per word. Then I came, nikiendelea kuambia Okiondo lines za kwanza, za pili, unajua sijacorrectiwa hata pronunciation, he was laughing. He was smiling mpaka naona yenyewe anangoja tu nimalize aniambie ishia. But I think he was caught by the fact that nilikuwa nimecram some stuff in a very short time. At least nilikuwa nimeanza kukua courageous kidogo. He stopped what they were doing that afternoon and asked the director to look at what I've done. Alafu akamwambia, "Huyu tutawork on pronunciation na vitu zingine." So I did, I talked very nicely on stage, voice wise, and they were interested in the speed at which I was cramming the nini, the lines. Ndio wakaniambia, "You have a chance, but you have a lot to learn." Hivyo ndo tuliingia Artspan bwana. Oh, sorry, si Artspan. Ndio niliingia Tamasha Arts Africa and Matoke Hannington was my boss. Tukatravel, tumepitia mengi.
Yeah, Matoke Aniston is a humble guy, by the way. Big up to him.
Yeah, sure.
Now, me, I like the fact that you, both of you, but not only both of you, a group of you, wale ambaye mmehit so far hii ground, you are doing very well. Your humility is getting you into the next step every single day. So you're doing a good job. Anyway, sorry kwa kukata, endelea.
We appreciate sana. So this is traveling. I think kuingia Tamasha Arts Africa was like ni ile kuwa hardened for the future, for what life awaits in this industry.
Wait, yeah.
And we traveled. It was a very, very difficult kind of leadership. Okay, the boss like John Kasala now and others, sorry for mentioning names. It was a time when an artist hakuwa anaheshimika sana wa set books kwanza, sababu malipo yalikuwa mabaya, mmeachanishwa, tulikula miwa huko Bumia, place inaitwa Bumia in Mumias. Miwa ndo lunch, ndo supper, wakati some wrong things zina happen and then the boss is not there. Tuko hapo na Matoke na wengine tunakimbisha zile tractor zinapeleka miwa kwa factory. Tunavuta. Na ukipata ni strong, unajua inaweza enda na wewe. Ukipata imeshikilia sana. So we went through all that. And later Hannington dropped off the group because of so many other reasons. Tukaendelea. And then time we are traveling, tunaenda tunabaki huko Oyugis, tunakula mapera. Mapera ndio kila kitu.
Nini yako imekatika sauti kidogo vile. Okay, yeah.
Sijui kama kuna Yeah. I think I might have to, inaitwaje?
Uko sawa. Sasa uko sawa?
Anyway. Sasa niko sawa.
Yeah, uko sawa, yeah.
So nilikula mapera for lunch, breakfast and supper. Mpaka tukaenda tukamalizia, nikamalizia kukuwa admitted of typhoid nikifika Nairobi. It was not easy. And then late after that we decided to start our own team, mostly to correct the many wrongs that we had seen in the other group. So myself, Okiondo, and another guy from Western called Jackson Silingi, tulijoin forces tukaanza kampuni yetu inaitwa Artspan Theatre Production, which is in existence mpaka sasa hivi. At some point I also dropped off. Nilikuwa tu natamani sana kufanya film as well. So this Samora guy, by that time alikuwa ameenda Multimedia University studying film. We joined, nitaruka vitu nyingi hapo katikati, but we joined again in 2018. Before that we had done one of the greatest comedies, I think, from Gusii, inaitwa Obokabara. Wakati tulikuwa tuna travel and Makumba pia tulikuwa kwa timu moja. We discussed some things here and there with Harrison Mwenga, the producer of Obokabara.
Kidogo nikukate. Umetaja nani, huyu jamaa anaitwa, jina imepotea.
Makumba.
Makumba, yes. Makumba, how do you come to meet him? Now,
Yes, Makumba. Very interesting.
I like that guy.
Oh my God. So Makumba, I was in Kisii. That is in 2016.
So hamkuanza na yeye, umemmeet on the way?
And nimemeet on the way. Yeye by that time tuko theater zetu huku. Yeye alikuwa anafanya kazi na Theatrix ya Liwa David.
Oh, okay.
Yeah. So na pia alikuwa anasoma East Africa School of Media Studies.
Oh, I see.
So hatukuwa tumemeet. One day sasa Samora ametoka Nairobi amekuja kuhustle Kisii wakati amesha learn lakini haja graduate. Tulikuwa tumemaliza traveling term imeisha, then I went to Samora's place in Kisii before ni travel kwenda Nairobi. And that is in 2014 in fact, kumbuka vizuri. 2015. So at Samora's place tukiwa tumeketi tu hivi nikasikia Samora anasema there is a big director that is coming from Nairobi, courtesy of Jack Matara. Jack Matara ni askari, ni rafiki yule ameimba, ni mwimbaji ni ndani ya askari. So there is a big artist, a big director coming from Nairobi, and we want to team up and do some movie. And then wakati tumetulia hivi, Samora ananiambia, "I will want you to meet this guy too. Sababu nataka ukue kwa cast yenye itafanya hii movie. So tumngoje." Then the guy who shows up is a tall, light-skinned guy. Amevalia longi zile za don't touch. Zile inaachia etige morondo chini. And then he looks like hata tukitoa viatu tuingie kwa nyumba yeye hatoi. He was this cool kid. I was like, "Ah, I don't like this guy. He's so full of himself. Anauliza uliza maswali hapa, anauliza uliza maswali." 2, 3 days, I realized he's not a bad man anyway. Ni vile hivyo ndo anajibeba. We became friends. We started, there was a number of scripts tulikuwa tunafaa kufanya. Sasa mimi ni actor wake, yeye ni boss wangu, ni director. And we did some movies, very nice movies, but hazikuwahi toka. Zilikuwa English, Swahili. Hazikuwahi toka. Hiyo time tulikuwa ni Samora na Harrison Mwenga wa Taya Media ndio walikuwa wana shoot. So things went south at some point. Na Makumba pia tumepitia na yeye. Tulikuwa unapata tuko kwa nyumba huko milimani, hatuna hata njia ya Kukula.
Kitu. Ndio.
Then what we have in the house ni mandizi, matoke zenye zilikuwa zimetumwa kutoka ushago zimekuja tao. And then tuko na maji na tuko hata hatukuwa na stove, by the way. Ni stove haikuwa ama ni nini? We don't have fuel or energy to cook the food.
Lakini tuko na coil, ile coil ya kuchemsha maji kwa jagi. Hapo ndo unapata Makumba na mimi tunaweka maji kwa jug, tunaweka mandizi ndani nne tano, maji mandizi inaiva kwa jug.
Yes. Now,
So, yeah.
Ndio mutokee katika acting ya hapa mahali, let me be specific, Kisiland. Ilikuwaje? Kando mi nimekuja kuona we na Makumba na kina Ukiondo and Antivirus na wengine baadaye. Mwanzo nilikuwa nakuona pale na kina the ladies name?
Kemunto.
Kemunto. Ya story hiyo, acting ya Kemunto, hiyo series ama season ilikuwa ni ya kwanza ama ilikuja baadaye?
Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza kwa Ndizi TV. Before that time tulikuwa tumefanya huko Kabara, just the three guys who came together, myself, Okiondo and Makumba na Harrison Moenga.
Oh, kwa Ndizi.
But ilikuwa independent project, haikuwa ya for Ndizi TV. Ndizi TV haikuwa imeanza. Then later for hiyo nini inaitwaje? For the Valentines of 2007 we did another project kwa inaitwa Ningwanchete. Mahali tulikuwa tumeshirikisha pia Silas huyo wa Maria, a big artist, and some other guys. Ilikuwa hii Swahili English pia. And we launched it at Kisii Cultural Hall, na pia kulikuwa na Kevin Omburi ndiye alikuwa the producer and Samora was the director.
Oh, Kevin the huyu mtangazaji, eh?
Yeah, huyu mtangazaji.
Okay.
And later, sasa after that, tukiwa Nairobi in 2018, Samora akanipigia simu akaniambia, "I want us to start something, tuifanye kama series kwa sababu budget ni ngumu kufanya movie, tuifanye series na basically tukuwe na as little as few actors as possible." Akaniambia we just need for the starters tunahitaji a lady and a man. So nikamwambia I'm in.
Oh, Ombori, kuna mtu amesema pale Ombori ndio wa Getembe TV, yeah?
Yeah, exactly.
Oh, I know the guy, yeah.
He's the director of Getembe.
Oh, okay.
So tukakuja pamoja. I remember the first time tulimeet Lazarus in Nairobi, mimi, Kemunto na Samora. Kemunto's real name is Naomi Mabeya. And tukaketi hapo tukadiscuss, tukasema hakuna budget, so kila mtu atakuwa anajisort kutoka mahali anaishi mpaka Nderi. There's a place called Nderi. By that time Samora alikuwa amechukua kazi kufanya kazi na Central Cinema, that's production za Wakikuyu, for this Kameme TV, Inooro TV. He was a cameraman and editor.
Oh, okay.
So alikuwa anaishi Nderi. Saa ilikuwa hustle yeye kutoka kuja hata town. In fact Nderi was best because hapo ndo inaonekana ushago, mtu hawezi jua vizuri sio Kisii. We wanted to make it look like ilikuwa Kisii. So Kemunto was a student at Kenyatta University and I was staying in Kasarani. Tulikuwa tunakuja all the way to Nderi. Tulikuja in fact mara ya kwanza tulikuwa tumesema tu tuanze kitu tuite Ndizi TV, and Samora had the name already. Tuweke tukue tunaweka tu Facebook. Kasema sawa, tunashoot vitu episodes kama mbili tatu, tukijaribu tuone hata wana watch hata kuwatch kidogo, tutaendelea from there.
True.
And it's around that time when the Abagusii walikuwa wanakuja pamoja in online sana. There is this group called Amasase na Amachuma. It was the time ilikuwa ni imehit. So tukakuja tukasema tu, mimi na Kemunto na Samora watatu peke yake on set. Tukafanya episode ya kwanza, ya pili na ya tatu. We really wanted to hit the ground running. We wanted to give Abagusii something both controversial and interesting.
Entertaining at the same time, yeah.
Yeah. So that tuone kama tutapenya tuingie. And tukafanya episode ya kwanza, tumefanya hizo tatu, but Samora akaweka online clip ya like less than a minute, ni kama kuintroduce, kuambia watu kuna something coming. Aliweka saa 2 asubuhi and we had told ourselves tukifikisha hata 1000 views before next week, before the following weekend, ilikuwa inawekwa Monday, tutaendelea kushoot. But
Yeah, hold on.
Kuna mtu hapa amechacha sana. Asante sana Don Gypsum Interiors, we can see you, bro. Hii namba mnaiona hapa kwa hivi hapo chini kwa screen, hii namba ni ya Steve. Please wacha apate maji. So unaona mimi niko na glass ya juice, basi yeye pia maji tu pale, alafu tuinue nyota zetu za Kisii. Mandume kama amefanya kazi mzuri, kazi tajika. You can always do something. You are 500, you 1000, you are 20,000, whatever you can manage, we will appreciate. Yes.
Yeah, so we were hoping for 1,000 in a week, 1,000 views in a week. But to our surprise, that same day in the evening, wakati tunaangalia, in fact the clip ilikuwa imedownloadiwa, watu wameanza kuishare online, mpaka mtu anakuambia, "Huyu ni wewe nimeona hapa," anatutumia clips. And in the evening we were at 28,000 views. And we were like, tulipigiana simu tukasema, "This is unbelievable. We are not going to stop." Yeah, so we continued. In fact, that kateaser, hiyo teaser ilikuwa ya 1 minute. Sasa watu waliflow nayo wakaanza kusema, "Part 2 please, part 2 please." So hatukupost hata episode 1, tulienda tu episode 2 because ilikuwa inashikanisha. And then
SMS nitasoma jamani, Blessed Mom, ni vile tu nilikuwa nataka kusikiza story. Now Diana Nyaboke, asante sana kutoka YouTube anasema hi, but Blessed Mom, of course nitasoma tu, lakini kwa sababu of course lazima tumsikize mwanzo. Maybe Komboka, thank you so much as well, na wale wote sio wetu pale anaitwa Flogis Mos, asante sana na kuona pia kwa kazi mzuri. Now Osoro, katika industry mi naona kweli imekula kwako sana.
Yes, sir.
How do you sustain yourselves, guys? How do you manage this? Sababu naona iko kazi, iko kibarua. Support inatoka wapi?
Kibarua ipo and it's not easy being an artist in generally Kenya and even more technical Kisii. Kisii haijafika. Nashukuru sana people, so much has changed since we started mpaka sasa hivi. So much has changed and we thank God for that. We thank everyone for that. But now it is not easy for us yet to buy content. So we depend on the few shillings we can get from YouTube, which again mostly goes to production. Kuproduce, kureproduce for the next season or something. Tumefanya episodes za 30 days na we need, tukipata zile lazima turudi tena field, chakula, fare na vitu zingine. So haijakuwa tunapata YouTube, much as tulikuwa tumetrend na kila kitu. It's not a platform by any means that can, unless you get to you hit a billion views in every content you're doing, but haijafika mahali inaweza lisha watu, especially ukipata timu iko kubwa. At some point we were at over 25 people. So hii kufanya hii kazi, unapata mtu kama wewe umeniona, have something, unanipigia simu pengine kuniuliza, "Huwa mna shoot vizuri sana, naweza pata probably naweza pata wapi mtu wa kunipigia picha kwa event yangu, mtu wa kushika maybe videos kwa wedding, mtu wa kufanya anything, design and photography, hizo video, film production, hizo zote." And then through that you realize at least umepata mapato, umepata something to go home with. And another most important way that we've been surviving ni wakati unaona CAFA Media wamefurahishwa na kazi ya tuseme Okiondo and they want to appreciate these people directly. Unapata that is basically something that is not certain or predictable.
Yeah, true.
So there's no steady income for an artist in for the people, for the likes of us for now. So tuna survive kwa mapenzi ya fans.
Haya. Kidogo tu Diana Nyaboka anasema @Osoro ndio kuona your status uko live YouTube, keep going our Kisii actor. Ladies and gentlemen, may I take an opportunity once more again, wacha nizungumze hivi. Fika pale Osoro the Actor YouTube, fika CAFA Media pale YouTube, ukipeana subscription pale na like, utakuwa umepromote msanii wako kwa njia ambayo ni kubwa sana. At the same time, of course, hawezi kuja hapo waitishe, honestly speaking, and wengi tunatoka pande ile, and you know, Mali iko, lakini nitakuja swali lingine la baadaye ndio nimalize hii statement nilikuwa nataka kusema sahihi. Uzda Beki nakuona, asante sana pale. Clinton Hassan wewe yo mrefu sijui nitajiuma ulimi. The best actor, we are proud of you, Osoro, man of people.
Azadani.
Yeah, this guy honestly is doing a very very wonderful job. Ametu entertain na Osoro katika shughuli zenyu zote ukiangalia, I think the best viewers mnakuwa naye ni wale ambaye wako out of the country. Sisemi ya kwamba wenye wako kwa country hawawezi kuwa na watch, but then again a majority usually inakuwa ni wale watu wako Gulf. Asante sana Blessed Mom na wengine. Wacha niulize hivi na niulize hii swali kwa Okiondo last time. I saw last time mlikuwa previous regime government ulikuwa na Kisii County, mlikuwa active sana. Mwanzo mbona mkaenda chini ya maji kidogo? What happened? Ndio niulize swali nataka kuuliza hili.
Kitu ilifanya tukaenda chini kidogo, jua this fame comes with pressure. Na kufanya kazi na watu wazima pia, it is not an easy thing, especially when their livelihood is not assured. So unapata leo kidogo mtu alijicommit akafanya kazi mwezi mzima, alipiga episodes zake zimetrend the whole month. That means hata akionekana, tuseme ni ukiona ameonekana kwenda huko nje, hata mtu wa bike hawezi mrudishia change kwa sababu they feel at some point we owe them. And then there is the pressure of rent, pressure ya jina kubwa, unapata yani kuna pressure from all over. Sometimes even our family members don't really understand fully what we go through, and you can't keep explaining. But hiyo pressure yote inafanya mtu mpaka anajiuliza, ah, sasa nikiendelea kupiga hivi na hii pressure inaendelea. Some people quit, like hawako hata kwa industry. And those who are there, they tried to explore other things. Like probably a few people started their own channels. Na tunapata ile energy ilikuwa concerted haiko tena, ilikuwa sasa iko spread out.
No. Speaking of mtu kwenda kuanza channel, do you think kuanzisha channel na ufike ile level umefika sai guys, I mean it's not one plus one. Don't you think you as a leader na wale viongozi wengine mko nao kina Makumba kina Osoro, mnakalisha watu wenyu chini, unaambia yes, hii journey iko hivi, inahitaji hivi, inataka hivi angalau, because nimeona channel zinakuja mingi, after maybe a short time zinadidimia, zinaenda hivyo kama zimeenda. Mbona hamchukui hiyo jukumu kama leaders? Na nimesikia ya kwamba mko na kampuni, tutakuja hapo baadaye.
Si eti hatuchukui jukumu kukalisha watu chini na kueleza maybe how these things should be done, but you understand, even from the onset, this is a dream that was born from one source, let's say from Samora. It is a dream that I embraced, Kemunto embraced, so many people have embraced on the way. And as we started, we were not really, we had not fully had plans on how at the end of the day we are going to monetize these and make it our daily life, like Anna. But things have changed over time. We started and we didn't care whether tunafaa kupost kila siku. But when we started and promised people and the like Mwanyagetinge, watu wote wa Kisii wote wakafeel we owe them. And if you, kama nisipopost ama tusipopost, mtu ananipigia mpaka inbox, kuja inbox anateta sana, anasema hamtufanyii poa. Even today nimeona messages kadhaa zinasema mbona mmeachia Mwanchi Truvena, mnanibonda unsubscribe. So we became as a public property, so to say. But this the very public, it did not understand fully that sometimes we invest the little that we can have. That, for example, Samora, myself, and Kiondo or Makumba, we could come together and decide, oh, let's invest 30,000, 40,000, 50,000 in this, but we don't have it. We are more pushed by the need to serve the society than even the business aspect of it. And even so, hata tukifikiria venye tuta earn hiyo pesa kutoka kwa hii nini, unapata haiwezekani. Huwezi invest sahi 30,000 and you bring, for example, that's for logistics, na ulete watu, these top cream actors, And YouTube ikuridhishe kurudisha yako 30 from that single movie na ulipe hawa watu wengine. So, na pia another thing yenye imechangia sana, hii industry haina backstory yake. Hakuna story kubwa umesikia kutoka about the industry. So people have not been mentored. People were not prepared for this fame. People did not look at the whole thing. There's no mentorship, in fact. People did not look at the whole thing and they cannot, by the time people decide to behave however they do, unapata ni pressure ya familia, pressure ya fans, fans anakuadvise hivi mpaka unaona kai, huyu amenionyesha na wastiwa. I'm being wasted elsewhere. But you start or try to do something na ina backfire.
Now, kuna wakati mlihit, I think there's a time mlifanya ile movie, wakati mlikuwa mna launch, of course some of us were watching kutoka mahali tupo and we really, really felt it, ilituguza kwa njia ambayo ni ya kipekee. One, mnafanya movie ambayo ni ya kueducate, ambayo ni ya kuleta ufahamishi fulani katika jamii. Si movie zile zinataka kuleta mambo ambaye si yale ambayo tunaweza kuwa tunakemea. David Nyabuto, asante sana kutoka YouTube pale, watching you live from Narok Massive, thank you so much. Wakati huo niliona pale mmejiweka pamoja. Nitakuja baadaye nikuulize what happened, but mlijiweka pamoja. Wakati ule niliona, sijui kama Kisii County as a government iliingia.
I'm sorry, I'm sorry. Unaweza rudia swali kidogo, please?
Yes, wakati huu wa hii regime tulikuwa naye ambaye ni ya Kisii government hiyo imepita, wakati ule mlikuwa mmehit sana, mlikuwa umeanza kugo viral and popular and the like. Mlitengeneza mkarevive Kisii culture something. Sijui kama government ya Kisii ilikuja on board kwa njia yoyote ile katika njia ya kuwasupport ama mlikuwa mnajisimamia kwa miguu yenyu?
Pole. Nimepotea kidogo hapo, lakini producer wangu.
Wacha nirudie, wacha nirudie, nimeona ya. Nasema hivi,
producer wangu hapa anaitwa Ombeo. Amenifunza vile nita avoid hizo calls.
Ombeo, utakuja hapa utusalimie pia. So, wakati mlifika hiyo Kisii, na watu wakiona uko live jamani, si mruhusu tu tuzungumziane hapa, nazungumza na nitaruhusu, nitafungua line baadaye jamani, watu wangu wa nguvu, ninaona hapo, hold on guys, a bit, in a short while nitafungua line, utakuja hapo useme yako mbili tatu. Watu wengi tu jamani, asante sana. Na ukiwa uko pale basi fika CAFA Media pale YouTube, tupe subscription, fika katika Facebook, tupe like. Osoro the Actor, hebu peleka hii ndume afike 200,000 ama 500, 1 million. We don't care. Sisi wote binadamu, jamii moja, tunapendana. Osoro.
Yes, sir.
Kuna swali naulizwa hapo, itakuja hiyo yenyu ya nani na nani kama iko na hivyo. Nauliza hivi, Kisii County ilikuja aje katika the whole process ya kusupport wasanii, especially nyinyi wasanii ambaye mlianza, artist, mlianza hii shughuli ya acting mapema vile?
Kusema ukweli, haijakuwa rahisi. Even on the national government hatujapata support. Hata wale wako juu yetu, tuseme wako national level, hawajapata support sana. It's the same with Kisii County. It has been the same with Kisii County. In fact, the only county I think that the government had come in and supported something to do with art, sana sana ilikuwa Machakos County, and mostly because Alfred Mutua ni msanii mwenyewe na anaelewa hii mambo. The same to Kisumu County to some point. So, but sasa hii government imepita, if we ever had any kind of support, it must have been individual. Maybe an MCA comes to an event and supports by maybe kuchanga or something. But the government, I think we have had a government, both in Nyamira and Kisii, we have had a government that did not hold, that not care, yeah, about the art, and they thought, I remember from a previous government, I remember some leader, a senior officer, a senior office holder, akisema, akitumeet siku moja akasema, in Ekegusii, I can't find a better word for this in any other language. Mogenderete bono ebikori biria biaino.
So, and that is a senior government official, and you're like, these are the same people we need to make sense to, wafike mahali watatusupport. So I think it is something that yenye haikuwa priority kwao. But we are happy now and hopeful that we have a youthful and differently focused leader as for the governor. Na amekuwa even before kwa kampeni zake amekuwa akitaja haya maneno kama mtu anajua, not just for the manifesto. Na and we is approachable, by the way. So far sahii kitu tunafanya ni wasanii kuendelea kujipanga, because we will wish to be involved or captured somewhere in the budget ya next financial year. So ni sisi tunaendelea kujipanga, tupeana practical way we can liaise with the county government, and we are so much hopeful that haitakuwa kama vile imekuwa in the past. And himself, Simba Arati, used or involved musicians and actors for emceeing during the campaigns. So it's something that makes me think or believe that he understands and he can say our message haitaanguka tena kwa masikio yametiwa nta.
Thank you so much. Now, I want to take you into in speed because naona watu hapa. Osoro, of course, not Osoro. Unajua hii umekaa katika mdomo yangu for long, so but Papa Antivirus Show, asante sana bro for coming through as well. Your support ambayo umeleta pia kwa kuja hapa na kujumuika na sisi inaonyesha uko pamoja na sisi na hii safari, trust me, vile tumeanzisha haitakwama tena. Anaitwa huyu ni legend, huyu ni legend kabisa. Na we
Yo, Papa.
Oyo Yeso. CAFA Media of course iko na nyinyi in every single step you always want to make, sababu hata sisi ni watu wa tumezaliwa pale and we want to see ya kwamba tuna make impact na tunataka kuleta mabadiliko kadhaa. Unajua wakati serikali ya Kibaki ileta motorbike ilileta mabadiliko ya kivyake, na hata hii mambo ya acting na usanii katika Kisii ama Kenya mzima inaweza leta mambo yake tofauti pale. Kutengeneza episode mzuri kwenda kuuza kwa TV Osoro, you know what it means. It's way unaweza smile. So that's where we want to head to. But kuna swali moja imeulizwa hapa, Osoro, so far so good. Single out zile shida major ones mnapitia. Hizo zingine umetaja ni mingi, hizo zingine tunaweza ziita ni binafsi. Can you single out the major ones? Number two, unajua sahii watu wana produce vitu ambayo iko ni 4K, ni 8K, ni 16 and the stuff. Where are you? Where do you belong?
No, that's great. Nitajibu, nitaanza na yenye ulianzia. The think out a couple of problems that we are facing as an artist. Kitu ya kwanza, we are not very much recognized. We are not recognized as to be in the some job industry. Bado tunatazamiwa kama watu wenye ni jokers. But this is our job. These are our jobs. This is where we depend on to pay our bills and of course to bring up our families. Now, so ukiangalia unaweza pata mkulima mdogo pengine mwenye ana shamba anaweza enda kwa bank aseme, "I can get a loan against this and that." Or you can even, naweza kuja hata kwako CAFA Media nishindwe, yani nikuelezee vile napanga kuproduce movie fulani, nitailaunch hivi, nitafanya vile, but haitakuhit kama kweli nitakurudishia pesa ama nita make profit. Just like the governments, the county governments, most of them, and even the national government does not understand or recognize or dare to understand what we do as something that can be valued. So hatuna hata chance ya kupata loan. So that's why tukisema, for example, hakuna pesa, tunataka donations from you as an individual and so and so, that at the end of the day we are going to look as like beggars or people are not doing something so serious with their lives. That's why they cannot even invest or find initial investments for their projects, for their businesses. But there are so many businesses that started and are now thriving kutoka kwa loans, kutoka kwa familia ama hata family member kukuelewa why you want 100,000 from them to do a movie. So hatujaonekana kama watu wanafanya kazi and we have limited sources for resources. And yeah, that's one of the biggest problems. Yeah.
Yeah. Now, did you think kuna pressure tunaweza peana pale kidogo watu waweze kufeel ya kwamba hii ground inahitaji hivi? Sijui umejiandaa kiasi gani ukijibu na hiyo ya production yetu ya industry, movies zetu, video zetu, tusilete zile kidogo za zile kamera zile, tulete ambaye vitu iko sasa hivi. Hizo changamoto zote, talk about it please in 1 or 2 or 3 minutes.
Okay. Another challenge that we face, it's very expensive to, okay, like, so many kazi nyingi huwanga watu wako prepared, wako they are certain, they are predict, their salaries and stuff are predictable. Ukikuja huku kwetu, we attract the most challenging pose from the society kwamba wana expect such and such a thing kutoka kwangu. Unapata ni pressure tuko nao. Hii usanii ni gharama, usanii ni pressure. So una realize niko nafanya kazi yenye pengine na earn just like you or less, but what's expected from me ndio niendelee kuonekana kama msanii or something is too much, and the society is not very forgiving wakati wana realize you are not what they expect of you.
That's true.
So we are in public scrutiny every now and again. Our lives are in public scrutiny, and that can easily push us into states zenye hatutamani. Like kama ufikii mahali unafaa kufurahisha watu ama kuishi vile wanatarajia, you keep trying, and some of our, I know of people wenye wana try so hard, wanapata wameenda kuwa depressed and stuff. But even then unasema watu wanaanza kusema haraka kwamba ah, hawa watu wanakuanga, people think we are not serious with life, so tunaonekana wasanii kama walevi, wavuta bangi, nini nini nini. I know of my friend mwenye alikuwa na shida recently ya hiyo, it's something to do, it's a psychological problem in fact, and instead of people giving them the care they need, they labeled them as people who abused drugs and now they are wamerukwa. So hii challenge pia ni vitu zenye nadhani kama kungekuwa na system yenye sasa hata pesa hakuna kwanza ya kutu strengthen hapa, lakini kulikuwa na system ya kuprepare. We have lost a number of very good actresses and musicians because hatuna mentorship. Maybe tungekuwa tuna afford through county government kwamba tupate workshop hata siku mbili tatu from the experts ama gurus in the industry, hata itakuwa rahisi kusema, unajua kuna watu unapea chance wana act kidogo and then unajua kidogo a bit of their lives as individuals off the screen. Unasema huyu mtoto akifika level fulani, huyu ni kama kumuua na muua, and they cannot, maybe you have worked in a way that they cannot listen to you. So mpaka unaamua kum reduce character yake ama kufanya anything to prevent them from the disguised. Yeah.
I get you. Yeah. Very well, very well. Okay. In 5 minutes time guys, nafungua line, mtakuja hapa angalau studio tuna accommodate watu 10 tu. Unakuja pale maybe kiulizo ama concern ile uko naye, lakini kuna namba inasoma hapa chini please. Sijaona simu ikitingika pale kwa Osoro. Sijaona simu jamani, fanya kitu, wacha pate maji pale, tuinue jamaa wetu. Ametuchekesha miaka yote, anaingia kwa mfuko yake, hajai kuja pale asimame katika inaitwaje, Kisii Stadium pale aseme aisee, tukweje. Ndiche wapi linki tusalimie Osoro? Yes please, hold on, hold on a bit, hold on a bit kindly, in 5 minutes time. Swali la nilikuwa nataka kuuliza hivi.
The position, tuko wapi? Ulikuwa umeuliza hivyo.
Where are you? Yes.
Mahali tuko sasa hivi, unajua industry pia inaendelea kuchange. Tukianzia tulikuwa tunatumia, hata kuna wakati tumeshoot na simu na bado watu walikuwa wanakuwa entertained and stuff. But now as we grow tunahitaji better sound quality, better video, better editing, even graphics and stuff. But sasa ndio to match level pengine ya national, tunaweza fanya episode iende Citizen na iende mahali kwingine.
Unapata there is a lot that we are not doing professionally, and such platforms cannot accept lesser quality products. So mahali tuko sasa hivi ni mahali tunaweza fanya episodes for YouTube. Na tunaweza produce for YouTube. And of course we have started another platform called Ndizi Flix. Mahali tutakuwa tunajaribu kuweka high end ama premium content yenye iko prepared better, shot better, acted even better, yenye tuna take time, hata tuna hire better, better equipment. So hizi cameras tuko nazo ni DSLR kwa wale wanajua cameras, na hatujafika mahali tunaweza afford ama tuna afford kitu inaitwa XLR ama cinema camera. Na sound equipment tunafaa kurecord to a recorder kando na camera, saa zingine tuna record kwenda kwa simu. So equipment wise tuko bado, but kwa kujaribu.
Wacha niseme hivi, Wacha niwaambie tu mambo ya production, film production industry guys, please. Ndio uona majamaa wanatoa kitu wanaweka pale is no one plus one. Kamera peke yake ambayo anazungumza it goes up to 700,000, up to 1 point, up to 1 million or so. Vitu ya sound don't talk about, mics and the likes, ni mambo mengi tu, lakini sijui kama wako na mpango gani. Muko kwa vikundi, muko, are you registered guys? Maybe kesho tu mobilize watu pale, useme aje, tuingie pale Kisii Stadium, itisha kila mtu shilingi 10 10, alete hapa tu support majamaa na pesa isiguze mikono yenyu, tulete material tuseme shika hii, anza kazi.
Wow, that's great.
Muko vikundi, muko, are you kind of sort of registered as actors ama kila mtu anajaribu kivyake?
Ndio, tuko na group inaitwa, tuko na groups mbili na niko kwa zote mbili. Kuna moja inaitwa Gusii Filmmakers Association. Alafu kuna ingine inaitwa Gusii Actors Guild. Hiyo ni ya actors sana sana. Hii ingine ni ya kutoka crew mpaka kila mtu. So these groups are more of like one group because we do the same thing, ni vile mmoja ako behind the camera, mwingine mbele ya camera. And yes, we are trying very hard to come up with hii group iko ya watu wengi sana. Si watu wenye wanaonekana Ndizi TV peke yake, kuna kama Seito TV, hata Getembe TV. Actors wenye at least wenye wako serious enough to join and be a part. Sio, kuna wengine tu ni wale wenye hawaoni hawana mipango kama hiyo. So tuko wengi, they are big, big number. So in fact tungepata kiti moja tuseme ni ya Gusii, Nyamira and Kisii, kiti moja ama kiti mbili za set cameras and sound lights and then tuseme at least kwa hizi group zote tutakuwa tuna rotate hivi kufanya projects, tuna rotate hivi kufanya projects. That way there are so many, by the way. Naitwa, so far niko na title ya best actor from Kisii, lakini let me tell you there are better people out there, only that they have not had a chance.
That's true.
Mimi ni kung'ang'ana na hii kukua mjanja kidogo tukafika mahali tuko.
Sijaiona hiyo yako. Sijaiona yako hiyo mambo ndio tuna support, tunastahili kuwa unaleta hapa CAFA Media, we post it here, tuna mobilize watu na nini na nini, but at least we see like watu wanasonga pale. Yes, continue please.
Yeah, so there is a group, there are those two groups. We can have equipment na hivyo tupate, unajua kuna cameras venye nikwambia tuko nazo za tunaweza shoot, hata tuko na moja, so we have to hire the second one if we want to do a better project. Like what has been running Mwanchi Turuvena. There are lights, there are, so kuna hiyo level. Alafu kuna level tukitaka kufanya show maybe iende national platform, which kuna watu hapa wanaongea vizuri Kiswahili, English, we would want to export these nini talents from Kisii kwenda huko juu, kwa sababu hapo watapata mileage and then market hata yao hata ya endorsement zitakuwa zimefunguka.
Kweli.
But now you need a different kind of set of equipment. Kuna sheria za Citizen, kuna sheria za kwingine, and then still we want to produce shows for Africa. Even Zulus and Nigerians, they don't speak so good English. Sometimes Zulus don't even speak English.
Yeah.
And kuna subtitles.
Lakini We watch them here Anyways, the hadi DSTV and the likes.
Tunaziwatch. Exactly. So if we get the correct equipment, for example, Showmax wako na kamera fulani tunasema wanaweza sema ni Blackmagic 6 Pro, whatever, Showmax approved, Netflix approved. Kuna hizo sheria. We cannot, hata ukiwa na story nzuri aje sasa hivi, we can't produce for such platforms or expand because we don't have what it takes, especially on equipment.
Thank you so much. Thank you so much. Guys, ukikuja kamera ikwe on jamani, please. Na tukue precise. Swali langu la mwisho, wapi Gesare? Sasa tumetoka mambo serious. Hiyo ingine tumezungumza yote, tutakuja pale side yetu tutazungumziana, alafu tutaona which way we gonna push this into the next level.
Thank you.
Hii namba mnaona hapa chini jamani, hii ni ya Steve Momanyi, akunywe maji tu, maji tu, maji, maji ni 1,000 ama 2,000, sijui imefika 5,000 hivi. Tusukuma kitu pale, asikie raha, asikie raha kidogo. Haya, Blessed Mom. Zara Kemi, karibu sana basi, nimefungua milango guys. Huyu ndio Osoro wetu. Maswali yale mlikuwa mnauliza hapa, sasa mimi nilikuwa nauliza maswali professional, maswali ambaye maybe next time tukipata maybe chance pale maybe kwa county ama nini, because we want to go into the next level. We want to reach farthest that we want to see like these guys have felt, they are touched. Now wa reap at least something out of them, manake wamefanya kazi, wamekuchekesha kwa nyumba yako na familia, mumecheka huko, sijui nimesota ama ni mnahitaje. So jamani, at least fanya kitu, fanya kitu pale. Haya. Asante sana President TV kutoka YouTube pale. Thank you for your support. MC Nyakwala, I see you. Watu wengi tu. Zara Kemi, good to see you and welcome back by the way. Watu wengi sana. I see the support you have, my guy. Is good. It's good. Ikiendelea hivi mambo mazuri tu.
Yeah, appreciate.
Mora Eunice, watu wa Mombasa kuja hapa mzungumze Kiswahili ambaye ile laini nyepesi vizuri. Haya. Becky.
Naam.
Becky, ujambo?
Hamjambo, labda ya nyinyi mkoje?
Tuko salama, tunashukuru.
Ndo salama pia.
So nimefurahi kukuona pale. Unaona hii namba iko chini yako hiyo, umeiona?
Yeah, naiona vizuri sana.
Nakujua, nakujua. Sasa nimetoa mambo serious, sasa ni mambo jokes kidogo. Nakujua. Kwa hivyo fanya vile. Alafu Osoro ndio huyu, uliza swali.
Hii ni ya hii ni ya Hii namba ni ya kazi gani hata nilifika sasa sijui mmeiweka aje ni ya
Hii namba nimeweka hapa kwa ajili mimi ndio nimeweka CAFA Media. Nataka hii jamaa inunuliwe maji pale, ule ambaye ako willing kutuma kakitu pale, huyu jamaa apate maji.
Oh.
Linki iko hapo chini. Watu wale mnatoka YouTube, watu wa Facebook, karibu sana. Tuko na Osoro of course as always. Wanataka Gesare. Okay, Osoro.
Yes, sir.
Wapi Gesare? Jibu wa watu. Blessed Mom, swali lako ndio hilo.
Najua watu wengi wanajua mimi na Gesare tumeoana vile inafaa anyway.
Ndio.
Lakini kidogo hiyo ilikuwa ni movie, na kama huja watch unaweza watch pale YouTube Ndizi TV. Hiyo movie ilikuwa inaitwa Mobuchaibu ama My First Wife. And of course Gesare after Kemunto nilikuja nikaoa Gesare kwa movies, na pia nina mpenzi mwingine namfuatilia pale anaitwa Truvena.
Ndio.
Kwa hivyo Gesare sasa hivi najua ako salama, ako nyumbani, ako kwa nyumba kwake.
Haya. Favor Mora kutoka YouTube ana Favor Mora to love, asante sana. Blessed Mom, ujambo?
Niko poa.
Alafu shikilie dakika 2 nakimbia mahali hapa. Blessed Mom, endelea.
So sijui nikuite Osoro ama nikuite Steve, nimechanganyikiwa. Nikuite gani?
Inategemea wewe unataka kuongelesha nani, Osoro ama Steve?
Wacha niongeleshe Osoro juu kijana wangu anaitwa Steve, hapo nitachanganyikiwa.
Okay.
So mimi nashukuru kwa wewe kuingia kwa CAFA Media.
Nashukuru pia.
Mi najua ukiwa mwigizaji huwezi jua mafans wote kwa sababu mafans ni wengi, but sisi tunakutakia kila la heri Na kuna kitu umeongea ikaniguza sana ya kwamba yani government yetu haiwashughulikii ama haiwajali. So sisi ombi letu ni wale wako na uwezo, kama wanaweza saidia wasaidie, wale wako na uwezo hao wakubwa wakubwa wasaidie. Alafu kuna watu umetaja kama kina Makumba, mimi na wish all the best. Wale watu wako na roho ya kusaidia wabarikiwe sana.
Live.
So karibu kwa CAFA Media, na ukikuja unakuja na timu yako yote, usiache mtu nyuma.
Niko live.
Hata ungekuja na Makumba hapa tungemtaka pia, lakini mwambie bado tunamtaka.
Yes.
So hii nafasi wacha nipatie Otuoma. Otuoma, sasa wewe ni mwanaume, utauliza Osoro swali gani?
Sijui kama Otuoma anatusikia, but nimeshukuru sana for what you have said.
Otuoma, nimekupea nafasi. Otuoma, ni kama umekwama. Wacha tupe huyu amevaa yellow, mi sioni jina yake.
Nima.
Kuna mtu ako na echo pale kidogo.
Watu wa mute mic zao please.
Unanipata? The studio.
Yes, tunakupata. Nani anasikiza radio? Someone is listening. Guys, haya.
La.
Oh my goodness. Okay.
Hello.
DJ, so unaweza mute kutoka kwako, mute kila mtu.
Yeah, nimemute. Oh, tulikuwa tumepatia nani nafasi azungumze hapa.
DJ.
Anaitwa Tiberius. Tiberius, sema basi.
Network.
Haya, tukuje kwa Lucky VJ.
Yes, habari.
Mambo vipi?
Niko fiti, labda nyinyi.
Tunashukuru sana, tuko na jamaa mzito sana katika studio hizi. Kama wewe unamjua, sisi tunamjua ni mzito. Karibu sana, sema na sisi.
Inaweza kuwa mimi namjua lakini yeye hanijui.
Ah, huyu ni big huyu.
Vipi
I think tutajuana leo.
Vipi bro?
Nashukuru sana bro. How are you? Niko salama.
Niko sawa kabisa.
Yeah.
Big up kwa kazi yenye unafanya.
Asante.
Alafu najua kuna mtu nyuma yako mwenye anasema I wish ningekuwa kama Osoro. Alafu na wewe kuna wenye unasema I wish ningekuwa kama fulani.
Okay.
Na kufika hapo ni kushikana mikono.
Kabisa.
CAFA Media, I think hii ni mpya.
Kabisa.
Yeah, hii channel nimeanza kuiona I think yesterday na nimeipiga subscription. Alafu kuna ngoma moja pia mimi nimepiga.
Aha. Unaitwa nani?
Na Lucky VJ.
Lucky VJ. Okay, sawa sawa.
Yeah.
Karibu sana CAFA Media, hapa tupo. Sisi tunasukuma kazi ya wasanii. Of course na kuleta news pale ambayo inatufikia ndio kazi yetu. Uko na swali kwa Osoro?
Sasa hii sasa sina maoni.
Thank you so much. Utulie hapo kidogo, nitakupa nafasi. Osoro unajua ako na limited time. Guys, ombi langu tu tufike pale kwa Osoro the actor pale YouTube, tucheze kama sisi. Ako Facebook, of course nimemwona pale. Cheza kama sisi. Tuinue vipaji tu, tuinue vipaji. Osoro,
Yes sir.
kuna mwanadada fulani mlianza show naye, ako wapi?
Yule ambaye tulianza show naye.
Asante sana Nyareso avocado, eh? Avocado man. Osoro, nani Nyareso nchorole chuochorole. Link iko hapo chini. Now, ako wapi huyu mwanadada? Tujamuona katika hii media zetu hizi.
I think unaongelea Kemunto actress mwenye tulikuwa tumeanza naye.
Ya muntu, yes, Muntu actress. Yes.
Ah, Alikuwa tukihama kutoka Nairobi, unajua yeye alikuwa mwanafunzi pale Kenyatta University.
Okay.
Tukihama kutoka Nairobi wakati tulitoka Nderi, sasa tunakuja kufanya mambo yetu hapa Kisii. Ilikuwa vigumu kwake kuendelea kuwa nasi wakati wa kwa sababu tunashoot kutoka Kisii. Alafu baadaye alianzisha channel inaitwa Gusii Nation. Still ni mwanabiashara na huwa after that like right before corona tulifanya projects kadhaa na yeye, alikuja akarudi kwa script, but yeye sana sana sasa yuko Nairobi na tunapanga bado kufanya projects kadhaa na yeye, but ni kukuwa busy na kukimbisha maisha.
Good one, good one. Anaitwa nani? Kisii Udaku Channel. Oh my boys, good to see you guys. Asante sana. Nyareso, link nako bekera nsa gutia nkwane Kegusii ndani ya CAFA Media. Chukua link ufanye vile watu wengine wanafanya. Jamani, hii namba iko hapa chini. Can we see show an appreciation? Huyu jamaa alikuwa very busy by the way, but I had to push him na yeye akasukuma kazi zake akaacha kwa ajili ya sisi wote. Na you know how much you've been requested to have him, so at least let's appreciate him guys. Let's appreciate him. Ni jamaa ambaye and we shall engage them, trust me. Tutawapushi kabisa. We need to see them doing something. We need to see them entertaining us na kufanya mambo ambaye ni yale ya kuleta jamii zetu pamoja. Yusto,
Yes, sir.
ulikuwa umesema kitu? Sitaki unipige mawe baadaye.
Bado bado bado. Eh?
Sitaki unipige mawe baadaye.
Bado bado hata sijasema kitu, lakini niko ndani ya studio. And then just a word of encouragement to our brother Osoro.
Good one.
Actually, I have not been following your kids. I think kitu kama 2 weeks ago ndo nimeanza kufollow, and then any kit naona umeweka hapo, I usually subscribe. That is the only way tunaweza jengana. And then saizi hata hizi kits mnatoa saizi zimeenda shule, ni kitu sure hata ukiwatch at least pia wewe kama fan unafurahia.
Kabisa sure.
So it's just an encouragement. Endelea kufanya kazi. I know Mungu tu atawabariki and then atawainua.
Nashukuru sana ndugu.
Yeah, sikupata ukiongea about your nini, your how you started this career, your nini, your hii journey ya usanii. Sikusikia venye ulianza, lakini maybe some other time nini, DJ amesema hapo you have limited time, so maybe one of these fine days maybe I get opportunity, at least we can share.
Yeah, tutawapata pale, tutasukuma majamaa tuone wanafanya kitu, alafu mambo iko iko.
Yeah.
So Tiberius Otuma yaye. Tiberius,
Yes, DJ.
uko aje? Uko aje?
Yes. Ah, niko fiti fiti.
Nakuona, nakuona.
Ah, pia mi nawacheki. Yeah.
What time is it? Yeah, I think wacha Osoro arudi because of time and everything, lakini wacha bado watu wako na maswali kumuuliza. Haya, cheza kama wewe. Alafu kuna namba iko hapa Tiberius. Osoro, ukifika Nairobi tafuta hii ndume hii inunue kitu. Inaitwa Tiberius.
Kwa sahii niko off.
Nairobi tunakuja.
Nani yule? Kwa sahii niko off.
Akutoka.
Nani yule? Tukutane na yeye.
Hii jamaa iko hapo barracks ya nini ya Ngong inaitwaje?
Ah, ngong ngong ngong.
Ngong, yes.
Ah, sahii niko mtaani venye naongea hivi.
Au uko mtaani? Haya, kuna namba iko hapa chini, hii kijana ipate fare kurudi nyumbani, hiyo Osoro yetu, alafu tuone vile inakuwa.
Ah.
So, uliza swali Osoro.
Ah, mi sina swali but niko na compliment or additional.
Yes.
Kitu namwambia alifanya good job. So azidi kuendelea hivyo hivyo so that chenye anafanya either one or inatujenga.
Kabisa.
So aendelee tu hivyo hivyo na hiyo moyo tu.
Ndio.
So hebu niulize majamaa, do you have any expectations kutoka kwa huyu jamaa?
Sema.
Me, I want to see, kuna kitu nataka kusikia kutoka kwenyu. Ulize hii ndume, what you also expect mupate kutoka kwenyu. Munataka mambo gani? Tumsukume atuletee vitu mpya. Leta expectations zenyu pale tuweze kusikia. Kisi Udaku Chana anasema we just love how we supporting each other as a community. Love and big up. Thank you so much na Mungu atubariki. Yes, that's our business.
Tarakora.
Tuko katika hii process na lazima tuone. Anaitwa nani? Hamisi Esbon. Hamisi, nakusubiri wewe. Haya. Anaitwa nani pale? Kuna huyu Honorable Dickson MCA Nyakwali ametoka, lakini urudi tena jamani. Blessed Mom, mi najua we ni challenger, we ni supporter, we ni kila kitu. Nilitoka nikakuacha kama unazungumza pale, sijui kama ulikuwa umezungumza. Umeulizwa Osoro swali gani haswa nataka kusikia sahihi, na challenge umeleta ni ipi?
Mimi ile swali ningeuliza Osoro, mi tangu nimjue naonanga akioa akioa akioa. Sasa nilikuwa nataka kumuuliza kama ako na msimamo wa kuoa. Alafu hiyo umesema na Kizungu, sijui umesemaje, umesema niseme aje?
Utakuja nimalize.
Osoro.
Kuna kitu
Mimi hakuna mwingine Osoro.
Osoro nkoirure.
umeniambia niseme na Kizungu.
Yaani matarajio
Osoro nkoirure officially.
Yeah.
Hiyo kitu umeniambia niseme aje na Kizungu?
Matarajio yapi haswa Osoro atarajie nyinyi kutoka kwenyu? Unajua nyinyi ndio sisi ndio tunasukuma Osoro kumpatia ile picha ama direction ya vile anastahili kuenda, nini anastahili kutuletea na mambo kama hayo.
Sisi kama team CAFA Media tutacheza kisisi.
Ya kabisa, hiyo anajua. Yes, anajua.
Na wale mna subscribe kwa Osoro, andika from CAFA Media ndio elewe kutoka CAFA Media kuna timu imetoka pale.
Exactly, that's the point.
Si ati una subscribe, tuna subscribe unaandika from CAFA Media. Alafu ile kitu ningeomba Osoro afanye vile amekuwa akifanyiwa na yeye afanye hivyo. Unaona vile nani alimpokea huyu anaitwa nani huyu rafiki yake mkubwa sana?
Okiondo.
Huyu Okiondo, vile Okiondo alimfanyia, juu Okiondo angekuwa mbaya angemkataa, angefaulu. So vile Okiondo alimfanyia kila kitu, vile walimfanyia wote ametaja, na yeye afanyie wengine hivyo. Mi napendanga vile ulifanyiwa ukafaulu, wewe pia ufanyiwe wengine hivyo.
Alafu ametaja kuna majina pale wengine mnajua. Ametaja Okiondo pale, ametaja
Kumba.
Ndizi TV. Ndizi TV especially. Huyu jamaa na unitafutie, tutazungumza hiyo baadaye. What's his name?
Makumba.
No, the other nani huyu alikuwa na hoji watu Ndizi TV huyu. Mulianza naye.
Alikuwa anahoji watu.
Huyu alikuwa na show za kuhoji watu Samora.
Oh, Samora, Samora.
Samora, alafu mpe pick up kabisa baadaye msalimie kabisa kabisa, mwambie CAFA Media inatambua kazi yake na wengine wote. And link nimeweka hapo chini jamani, link ndio ni Samora. Yeah, thank you so much Zara Kemi kunikumbusha. Haya, Eunice Mora, ile siku ni leo. Ule jamaa yuko hapa ndani, the mightiest, the biggest. Sema naye kitu. Sijui mbona network inawatupa nje kidogo, sijui ni kutoka pande ya kwangu, but nadhani system hapa iko.
Kama hiyo network inanikanyaga nje.
Unajua uko salon, nani ameuliza Nyareso pale?
Inasumbua.
Yes, Eunice, sema kitu.
Langu ni kumpongeza kwa leo sijaongea akiuliza, unajua ameulizwa maswali mengi, lakini jambo tunaweza kusema ni mtoto ako na kile kipaji na ile kazi tunafanya, tumsupport kwa sababu tunahitaji next generation.
Network.
Okay. Wewe umekuwa ukifuatilia shughuli zote na network yako sijui kama inakatika pale.
Wewe umekuwa kufuatilia show za Osoro na wengine wote. Hebu fine tune yeye kidogo. What do you think? Unataka maybe aongeze nini? Aongeze maji, unga, wapi pale, vitu kama hizi. Unajua yeye hawezi ona, sisi hapa tukimwambia ungetoa hii uongeze hii, anaweza ona sana because we want to see these guys doing a wonderful job. Tunataka kuona pale nationally wakifanya kazi nzuri pale na TV za kitaifa. Pengine kuna mahali unaona maybe hawafanyi vizuri, hawafiki mahali tunataka wafike, mambo kama hayo. Sema na sisi na yeye.
Kwa kweli sitaki kudanganya, lakini
Unaenda ukikatika pale, but all the same, tulia kidogo na urekebishe sauti yako leo, sijui umepita YouTube, Facebook?
Niko YouTube.
YouTube, sijui kwa nini nafanya hivyo, ama ni sijui ni I don't know. Heavy Machine.
Yes, how are you?
I'm fine, thank you. Fungua nini sura kuone mwanzo ajue ni wewe ndio unamsalimia, mambo inakuwa kwaje.
Osoro, mambo?
Poa sana. Habari yako?
Kwa mzima, nashukuru.
Nashukuru pia. Thanks for the support.
By the way, tumekuwa tukikufuatilia sana sana na tunashukuru kwa kazi poa yenye unafanya and we are hoping the best from you. Me personally nimekuwa nikikufuatilia from ile kipindi ya Amanyinga Yobosoku from there.
Thank you. I promise. Oh,
So nimekuwa nikikufuatilia kwa muda sana. So tunakuaminia na kazi unayofanya tunaishukuru, tunaipenda sana.
Asante sana. Thanks. Wewe umekuwa around for some time.
Yeah.
Really appreciate na tuna promise kwamba we try keeping I will try to do our best every day kwa sababu you guys deserve the best. Mmekuwa na sisi and we are because you are.
True.
Yeah, na mashabiki wote wenye tuko hapa, by the way, kusupport wasanii wetu ni kusubscribe kwa channel zao. Hiyo ndio support peke yake tunawapea.
Kabisa kabisa, kweli pale. Pengine alafu Zara Kemi, unajua ni hivi machine, mi nakujua na kutambua. Kwa hiyo ndio ucheze na hiyo namba hapo chini, utacheza nayo baadaye. Expectation gani zile unaweza taka maybe kuona pale Osoro wame fine tune, wameongeza, wametoa?
Ha?
Wewe unaweza kuwa na expect nini pale Osoro waongeze, watoe, wafike namna gani, wafanyaje? Mueleze pale, tuko naye leo.
So mimi kitu yenye ninaweza waambia, tuko na watu wengine, watu wengi hapa actress wako hapa nje but hawana mahali pa, hawajui penye wataingia wapate kutuonyesha talenti yao. Sasa kitu wafanye ni kuwashika mkono na kuwaonyesha ili nao wapate kuinuka.
Hapo nitampatia respond because tulizungumza last previous nini conversation ilikuwa na Okindo pale alisema hao watu unawaleta hakuna arrangements pale ambazo mikakati kamili, so wanaenda hao ndio wanaumia kuliko wale watu wanaleta. Wao watu wanataka kukula, wanataka ku travel, wanataka mahali maybe pa kulala, mambo kama hayo. Also hebu tugusie hapo kidogo by the way, hiyo ndio tulisahau pale. How to sustain hao watu ambaye wanakuja mnaleta kama ni actors. Juu kuna wengine wanafika pale maybe for a short while, wanaona wamehit, wanaanza kuleta kwao mambo kama hayo. Machangamoto kama hizi na si rahisi kweli. How do you manage them mpaka umbali huu?
Yeah, oh, unapata ni vigumu vile nilikuwa nimesema mapema, hii industry na returns haziko predictable. Ukileta mtu mzima na anataka ana maisha yake ya kuishi kwanza, you can't even fully control people what they do and hata wakimisbehave because practically you're not paying them as much or nothing sometimes. So inakuwa vigumu kuretain watu Kwa sababu industry yetu ni changa ama hakuna pesa hapa kwanza tayari. Na ndio tunajaribu, like she said, aliuliza swali kama tunafunza wengine waingie over time. Tangu tuanze tukiwa mimi, Kemunto na Samora, every other Ndizi TV actor mwenye ako hapa nje na wengine hata wako kwa timu zingine amepita kwa mikono yangu in one way or the other. So we have tried to keep doing this. Kuna watu wengi wana request, but the room is not enough to accommodate everyone, and that is the financial muscle kwanza, and then pia kwa sababu tuko na we still hopeful and na tuko na mpango kwamba tutakuja we will be a crop of people wenye wame fully understand na wameona hii dream mahali inaelekea. Even yesterday tulikuwa na wenzangu, the old members of Ndizi TV, tulikuwa tuna discuss on how we can even start something like a chama, tuwafanye fundraising, tufanye project moja yenye tunaweza pitch to a higher level. So this is not something that you can share with everyone who has not been in the industry, because sometimes wao wamekuja wa act wapate kitu yao waende.
Kweli.
But since we want to do this and we hope to get at least out of 10 unapata kuna wawili out of this, hatutaki kuachilia. That's why Ota Studios, that is Ota Studios ni Osoro the actor, that's hizo ndo initials. So ni iko attached to Ndizi TV. Tunafanya sisi hao wenye ni wale the, let's call them the old cast ama the veterans. Kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 3 tuna offer services za training. Tuna share experience yetu na pia tuna share what they expect and how they can make it in this industry. So we have a training in a run for 3 days hapa Kisii Town, the Premier Hotel, kuanzia 1st to 3rd of December. We keep trying this, yes.
That's very okay. Na nilikuwa nataka kuuliza nini? I don't know what's distorting my mind. Nilikuwa nataka kuuliza hivi, wewe uko Ndizi TV tuliona pale imetokea, of course muliinua. I don't know whether you are part of it, part and parcel, ama wewe ni Osoro na Ndizi TV ni Ndizi TV. Hebu tuweke vizuri pale.
Mimi ni among the founders, the co-founders of Ndizi TV. Na Ndizi TV is home. Of course, kuna Ndizi TV, conventional TV, terrestrial TV, ile mamangu ana tune ana watch. It is more of Ndizi TV news, and I'm not part of that, but I'm part of Ndizi TV YouTube channel yenye tunaendelea kufanya entertainment. Vipindi vyetu ni vya entertainment, and of course we are introducing different other shows, but yes, Ndizi TV, which again we are improving, and na tunaendelea tunaongeza product ingine inaitwa Ndizi Flix, yenye ni app unaweza download either kwa Play Store ama App Store, na unaweza pata hiyo website ya www.ndiziflix.com.
Na pengine nani anawatengenezea apps zenyu? Mnajitengenezea wenyewe? Mnatengeneza website and stuff tuwauze hapa live?
No, we contract people. Kwanza nini, website ama app ya ku hold ya kuweza kuhost hizo movie zote, kuweza kuhost hizi movie zote is a complicated kind of app, inahitaji expertise watu wa IT, and it's not easy kuhost hizo movies.
Maybe ukiwa
Kwa kuhost your content, you buy the space, you pay for the space from time to time, and of course it is detailed, it's a detailed design, and the back end iko very complicated. So tunalipa bado hatujamaliza kulipia, tunalipa, and we are giving the experts na tujaribu tuone kama tutakuwa Showmax ama Netflix kind of thing.
Okay. Yeah, that's a good project. Hiyo ni nzuri kabisa. Pia najaribu kumeza meza, I'm trying to digest and see where to catch up with you later on, nyuma ya nini, yeah, tent. So, Heavy Machine.
Yes.
Wapi Don Gypsum Interior? Sijui mumeenda wapi jamani nyie, but time ya Osoro of course ndio hivyo, tunashukuru kwa ile time amespend na sisi. Anasema time ni chache, maneno ni mengi. Kuna maneno tungeulize of course ya hiyo ya kuact pale na vitu kama hizo. Makumba ako wapi?
Makumba ni mwanabiashara apart from acting, na pia ni mwanasiasa. They are just from a very tedious exercises za campaign, but amekuwa na city.
Even around this time before campaigns zichache sana alikuja alifanya project and he is with us. Kuna movie tunajaribu we are putting resources together tufanye movie for December, yenye inafaa kulaunchiwa December, mid December or something, kwa wale watu wenye wako nje na watakuja Kisii, is part of the project. Now there is a big role, there's a number of projects tuna roll out for Ndizi Flix and of course Ndizi TV na cast yote, wale watu wote wa Ndizi TV wako plus new other faces. So Makumba is part of them.
Oh, that's a good one. Na kuna jamaa anaitwa Okiondo. Not Okiondo, Okiondo you know him. Anaitwa Antivirus Papa. Oyo Yesu.
Yo papa.
Munamuzisha aje? Munakutana vipi? Ako wapi?
Yeah, Antivirus. In fact, earlier today we had a shoot, but Antivirus alikuwa held up somewhere. Hakuweza kuattend. Tomorrow we have another one. Everybody's on board. Tulikuwa na meeting, tulikuwa pamoja last week. We had a number of meetings. So we are on the same page. Now Antivirus is part of us. You will see many things. Hata leo bibi yake, whichever was with us. So we are back as a team for a greater common good now.
Good one, good one. I think nimeexhaust yale maswali ambayo yanaweza taka kwenda on air au mengine unaweza upata Osoro pale. Ni jamaa approachable, reachable at any time. Lakini kuna namba iko hapa jamani, hii namba sijaona simu ikitingika pale. Nataka kuona angalau maji pale kidogo ndio uone vile mambo itakuwa. Anaitwa Quinta Kemunto Momanya, anasema mbono nkale inchigo chikia baba Dolly mwana smart Job Mo. Karibu sana Nelly Moragwa Osoro, as a career, as a brand, you are great. I wish you all through. Ah, wow. Hii nataka kusikiza mambo kama haya sasa. Mambo mazuri
Nashukuru sana Nelly.
So, we couldn't want to keep you long, my man. Tumeshukuru sana kwa ile muda umespend na sisi. Wanasema utamu ikizidi, ukiongeza maji zaidi, utamu itazidi kuwa pale inapunguka kidogo. Now, give us your parting shot. What should we expect from you, Osoro? Tuone nini, matarajio yapi, mambo gani kuendelea mbele?
Mwanzo kabisa nasema thanks CAFA Media na wewe DJ for hosting me. Thanks everybody mwenye amekuwa kwa live show. Thanks for those who shared the link. That kind of support ndo ina make difference kwa maisha yetu. And I want to say thanks sana tena kwa wale wametusupport ever since we started, wamenisupport mimi kama Osoro the actor. And I feel so privileged that whatever level I will hit in the future, I will not forget that nyinyi ndio mlifanya ikakuwa possible.
Kabisa.
Now, like DJ said earlier, we want to make sure that we are doing what is right, the kind of content you want. So follow us and suggest, and even you can use that number to do me a text, especially on WhatsApp. Give your views and tell us. In fact, like I've heard Nelly saying some positive words. Sometimes ile siku hata unashindwa kuamka, umefungua simu yako unaona mtu amekuandikia you're doing a great job. Like we did, kuna movie tulifanya inaitwa Eri Soriane, hopefully you watched it.
Oh yeah, very,
It changed so many people's lives and good. Ile kuambiwa you're doing a great job. Umenifanya mpaka nimepigia mamangu sasa, umenifanya nimefanya nimechange, nimeona maisha yangu hivi tofauti tofauti. That is more than money, more than finances. That is something yenye ina feel ni kama you're doing something. So as we go forward, we want to affect the society positively in a big way, and we will still need your support. We are not complete, we are a work in progress. Na tunaamini definitely we are going to, and of course the flag ya Mwanyagetinge itaenda juu. Expect big projects from us, and of course tunajua tu hamta to fail, you'll be watching and of course supporting us in every way. Nashukuru sana.
Anaitwa Quinta Kemunto Maya anasema huyu ni yule Osoro yule naona kwa TV anaitwa kila saa eti ayo Osoro Osoro Osoro, walai God is great. Ndio huyu basi ako ndani ya CAFA Media. Quinta, njoo umuulize swali, njoo useme na yeye, alafu mambo itakuwa iko sawa. Ndio huyu mmoja. Of course he's an approachable guy na amesema kuna event wana launch pale, of course ku coach na ku take through Watu wale ambao wanataka kuhusisha katika process yote ya acting pale. Umesema hoteli gani?
Hii inaitwa Le Premier Hotel, iko junction ya kwenda Nyangina na Nyamataro.
Gusii.
Nyange na Nyamataro, wale mnajua kule chini.
Oh, Gusii kwani yale?
Gusii yale waviva.
Ah, eh.
Sasa of course kama mimi ni TV ya kitaifa, so lazima we had to shift. Basi ukifika pale kutana nao, salimia hao, pigwa picha nao. You know, there's always a style in which hizi vitu hufanywa. Mara mingi hata hii social media huwa inalipa depending content yako vile unaileta. So shuka pale, watie moyo, wakimaliza kupeana masomo yao na kuelekezana, pia wewe unaweza jizungumza and then we are good to go. We are together as a family, together as one, we can always be stronger, guys. Fika pale Osoro the Actor YouTube, peleka 200,500. Hapa Facebook peleka 500,000 pia, tutakuwa tunashukuru sana, maana itakuwa ni faida kwa CAFA Media. Tutakuwa tumewaleta katika limelight ambaye ni kupush zile vitu wanafanya ziweze kujulikana dunia yote mzima. Nimo
Mzungu Mwafrika okwaneke gusie ebituma ime.
Mzungu mboli Osoro nye nale bantaye takuna.
Ing'o?
Huyu anaitwa nani? Nimo Mo. Wakata hivi mashine. Hivi mashine umekataa kufungua kamera, sijui. Haya, Nimo sema na sisi. Sema na Osoro. Basi mambo kama hayo.
Good.
Unaona?
Yesato biserete
Ni wivu.
Ubiserete white.
obuyo bwana.
Osoro
Osoro nanyu ameta.
Ni wivu. Osoro nale bibo mpaka watatu.
Hapana, hapana, lakini tusije kumjazia.
Ako na wawili anafukuzia watatu mwenye ni Truvena.
By the way, Osoro. Osoro.
Sasa shida ni
Turubana nisikia Osoro nani
Omusacha mu Afrika, omusacha mu Afrika. Sokoro yanakabwata bagukianda bono ng'arende bado.
bado hujaanza.
nonye ntato mwabo Truvena naki agoteba omosacha omogusii goika akore ki?
By the way, ako wapi? Mwalimu
Mwalimu yupo, he is around, unajua ana work na county government of Kisii kama director of culture.
yupo? Oh, now you guys, you see now we have ni mahali pa kukanyaga.
Yeah, sure.
Yeah,
Ni mzee muungwana sana from Gesusu.
I don't know kama itakuwa ni rahisi kwake yeye kutumleta katika nini TV ba tutakushirikiana na wewe tuone vile tutafanya tuweze kuona yeye ameweka mikakati gani, bila sababu ameact pale, ameinspire watu wengi, ameelimisha wengi, so mambo kama hayo. Link iko hapo chini, mwenye anauliza link. Okay, Nimo. Hivi mashini wacha usiguze simu wewe, wewe tulia na kuona ukifinya finya tu. Ama kama ni kutuma kitu tuma tu, hiyo haina shida. Nimo sema na Osoro.
Ya kutuma hata nikitaka kutuma iko hapa, sio hii yenye ninatumia. Niko kando.
Nakujua, nakujua. Alafu Eunice wacha kushika kichwa.
Nani anashika kichwa?
Eunice hapa juu karibu na Osoro.
Nimechoka, nimechoka kidije,
Umechoka
Umechoshwa na nini?
nimechoka nafeel kulala, ndio maana hivi.
Si ulale.
Kwani uko pale?
Sasa huoni nimelala?
Haya, Nimo.
Osoro,
Haya, wacha Eunice aseme alafu Nimo useme.
Yes.
Eunice sema na Osoro.
Osoro, Osoro, my father, how are you?
Yes, I'm fine, thank you. How about you?
Okay. Ukisoma Nyansiongo miaka gani? Ah, nani sasa?
Nyansiongo nilikuwa pale kitambo sana, I think kabla ilikuwa kitambo kuanzia 2005 to 2008.
I thought ilikuwa ile miaka yangu nilikuwa natembea huko, sababu hiyo shule naiheshimu sana.
Yeah,
Nilienda huko, nakumbuka tulienda sports.
right.
Watoto wa Nyansiongo boys chenye walinitendea sitawahi sahau maishani mwangu. Yaani tingwewa nisiwacha kucheka.
Walikuwa wanaitwa soldiers.
Wale ni soldiers.
Okay.
Wale ni kweli.
Wale kwani ni red parent.
Sasa ndio maana hata vile ulisema tu hivyo nikakuangalia nikasema, eh, enyewe hii sura inakaa tu ya huko.
Lakini Osoro si ni innocent.
Yeah, mimi nilikuwa
Osoro Osoro na mbona
na mbona
ukiact unakasirikanga by the way na ukai kukasirika hapa.
Ni character.
Hapa leo tuko, in fact more of today ni kama una interact na Steve sana.
Lakini ile yake inakuanga too much mpaka anakuanga ni kama anataka kulia.
Hiyo ndio inaitwanga drama, hiyo ndio inaitangwa kuact.
Kwanza tiga Okiondo achie amogose, tiga Okiondo achie amogose wa wa.
Eunice,
Oh my.
Yaani Okiondo inche natigire amang'ana aywo bono gaki gese inche natigire yaani ntige.
unajua kitu
Ngoja, hebu nipe ruhusa kidogo, nipe ruhusa kidogo, nipe ruhusa kidogo. Quinta, Quinta, kama unanipata, mambo?
Poa sana.
Yaani nimefurahi sana kukuona CAFA Media, especially kwa TV, si ile kwa comment section, kwa TV. Osoro ndio amefanya uje. Sema na Osoro basi ndio huyu.
Imagine this is the first time kuonekana kwa TV. Hata mimi nimefurahi sana.
Inapendeza lakini.
Karibu.
Eh,
Karibu sana Quinta.
asante, karibu pia.
Nashukuru.
Haya, uko na maybe jambo naweza uliza Osoro ama kumwambia ama kumpa moyo?
Mi naweza nikamwambia anafanya kazi nzuri, endelea tu kwa mi nafurahi na kazi yenye anafanya. Eh.
Shukrani.
Asante sana, asante sana. Eunice Mora, sijui ulipotea wapi jamani? Unaweza pita Facebook pale. Osoro ako na dakika kama 5 hivi. Wacha tuende kwa in speed. Nimo Doni nakusikia, Doni nakusikia jamani. Wacha tupatie mzungu wetu hapa aseme kitu, tuende kwa Milly alafu.
Okay. Unasema je, siko na kupata.
Haya, tuko na Osoro kwa studio. Oh, of course huyu ndio Nimo CAFA Media huyu.
Oh, Nimo.
Soro, yes, Soro knows me because nakuanga napita kwa pages zake. I guess ananijua ni ila hajaniona.
Live. Huyu ndio Nimo.
Yeah, hatuja.
Alright, wapi? Tulikutana kule Tai, huko Tai huko kule Hema.
Oh.
There's time nikikuuliza, wewe ndio Soro?
Aha.
I was with my friend and you were like, no, I'm not the one. And I was like, huyu si wewe? And you were like, no, no, that's not me. But anyway,
I'm sorry, but sikujua ni wewe. I've seen you in our comment in all the platforms, nimeona ukicomment and I must say thanks sana, umekuwa na sisi for some time. Na hiyo siku ya Hema, in Osoro, ukimeet Steve, by the way, anakuanga mtu tofauti. I don't know how to handle attention in public. So anytime nasikia mtu anaita Osoro, I'm like, oh my God, asinijue tu.
oh.
Nashindwa kujiandaa.
But actually by that time hukujulikana sana. You get ile time ilikuwanga ya kina Kemunto ukimpatia matoke vitu kama hizo. Haukuwa umeenda sana.
Yeah.
So I was like, this is the person, this is the guy.
Oh. Hiyo time sikuwa najua hata I'm kind of shy some in person. So mtu akinisimamisha Osoro, I don't know how to really handle that. But I'm doing better so far. Sasa tukipatana hata mimi nitakuuliza wewe ndio Nimo.
It's just okay. But anyway, nakubali kazi yenu, nimekuwa nikiwafuatilia sana tangu mwanze Ndizi TV. Nimekuwa nikifuatilia clip zenu daily. So na appreciate kazi yenu, keep it up. Mimi siwezi kuuliza maswali, DJ amekuuliza maswali ya kutosha na nimesikia vile umenarrate kila kitu, so siwezi kuuliza anything. All I can tell you is that continue with the same spirit. You are doing an amazing job. Nawakubali sana and much love.
Nashukuru. Much love. Thanks Sarah, for the support.
Asante sana. Your support on Hit Osoro and your group tutasupport. Yeah, Becky, asante sana jamani. Kazi mzuri sana Osoro, mwanaume una shy why? Nani huyo anauliza? Heavy machine kuja hapa. Mbona unaulizia nje na ulikuwa hapa? Kuja hapa ulize. But then again, akona time limited because we couldn't want to keep him so long. Don't Gypsum. Interior mwenyewe. Na ufungue kamera ndio ujue.
Interior.
Don. Oh my goodness. Okay, Milly. Milly Kwamboka.
Yes.
Asema na Osoro jamani, ndio atupatie parting shot, alafu wengine tutabaki hapa tuoshe nyumba, tufagafagie hivi tuone vile inakuwa. Milly.
Osoro mambo. Sasa sijui.
Poa poa sana mimi.
Hata sisi tumezoea Osoro, mambo ya Steve hiyo hatujui. Sisi ni Osoro tunajua.
Ndio.
Wewe uko sawa. Achana na simu.
Hey. By the way, TJ ameuliza maswali mingi, sisi hatuna maswali mpaka hata TJ tulikuwa tunajiuliza huko, si ungeachilia kidogo na sisi tukuje tuongee, but it is okay. Wacha Mungu tu akuongezee nguvu, uendelee kutufurahisha hapa. By the way, tuna enjoy. Hata mimi ninakufuatilia tangu mkiwa akina Okiondo, akina Antivirus huko pamoja, but Mungu yuko tu na muendelee hivyo na huyo moyo na kina
Nashukuru sana.
Asante sana.
Dada.
Asante sana.
Anyway,
Asante. So support yenyu jamani kwa Osoro pale na the crew ama cohorts na hata CAFA Media because we may
subscribers zingekaa mingi tungejaza tungejaza tungejaza. Sasa ni moja tu.
Ita hiyo moja mbili tatu ndizo zinahesabiwa. We may find some way out to work with these guys. Maybe we may. Tutaona vile mambo itakwenda pale. We want to see vile wamejipanga pia. But honestly speaking, guys, you're doing a good job. Osoro and the crew wote pale, akina Okiondo, akina Antivirus, akina Makumba. Makumba anaweza kuchekesha jamani. So and you as an icon because sisi tunajua Osoro ndio the legend ya mambo ya industry mzima ya filming kutoka Kisiland. Of course kuna chief, kuna ile wengine anafanya kipindi fulani pale local chief fulani kutoka Nyamira pale, sijui anaitwa nani, sijui inaletwa kwa redio ama wapi pale.
Yeah.
Nilikuwa namsikia kitambo, kuna chifu fulani sijui ni Fred Mokembo Okembo someone na vitu kama watu Mokembo, yes, ukimshirikisha vitu kama hizi pia tutakuwa tunaelimisha jamii of course na kuelekea katika next level.
Yeah, it's Okembo. Yeah, true.
Ala. Haya, wacha tuachilie Osoro. Parting shot yako baba.
Huku wanataka ni
Ah,
Oh, okay. Sasa huyu ngoja kidogo. Aro.
Aro, aro,
Aro,
Sasa unajua huyu ndio Don mwenyewe.
aro, aro.
aro.
Sema Don Gypsum.
I'm good. I can see the real gentleman, Mr. Osoro.
Mwenyewe so humble.
Nashukuru sana Don Gibson. Don Gibson, right?
Yeah.
Eh.
Huwezi niona lakini mi nakuona. So
Haya.
we wengine msingoje niwasalimie, nyinyi ni kawaida. Nyinyi yenu ngoja kwanza.
Hatutaki.
Yenu ni behind, yenu ni behind. Hiyo ni baada. Unajua wageni kwa lazima wakaribishe kwanza, wacha kiherehere.
Hatutaki.
Tena fungua kamera, wacha hizo wewe, fungua kamera.
Hata Mr. Osoro,
Yes, sir.
but I love what you have been doing and what you are doing. You have brought so many and so many people to your industry. Mimi nimewafuata tangu mwanzo tu. I've been following you. Even ukiangalia YouTube, there is Don Chips and Volunteer Solution. Every comment, every post that you unaweka, I have to comment. Hata ukuja Facebook, I think you see I tagged you somewhere on Facebook, ukalike.
I know. I know. Mimi nakuona sana.
It is because I love what you have been doing and the attitude that you have.
Thank you.
I think you can inspire so many people, even those who are what we call upcoming artists.
But they watu wengi, most of the people are following on what you are, or what those people came before them, what they are doing, and they can go or they can copy from what you are doing, so that can make something, they can make a change to the community or the society. Na hiyo most of the thing, hiyo ndio huwa tunataka na hiyo ndio tunapenda. Unajua mi nikienda hapo Kisii, nikipita hapo kona pistol hapo CJ hapo, naona mavijana wako wengi sana. Those are idle. Most of the time watu wengi naonanga wako idle hapo chini ukipita hivi. But if those people unapata wako na something chini yao inaonekana mahali fulani. Unajua mtu kama huyo hawezi kuwa anaonekana hivyo vile watu wengine wanaonekana hivyo throughout.
True.
Unakunywa hapo na hapo hapo kwa mtaro, you see. But if they engage on something, we can kusia itaendelea.
That's true.
You see. But I love what we are doing and keep it on and mentor more.
Yeah. Asante sana bro. We promise tutaendelea kusukuma and of course with your support all this is possible.
Na nimefurahi especially nimesikia mwalimu ako county pale. Oh my goodness, I'm happy. Also we have to talk, we nitakunini pale. Now, I think so far so good. Wacha tuache Osoro jamani, amekuwa busy up and down, is running and doing a good job. Pumzike. We may give him some muda kidogo tu, alafu tutamleta pale tumwambie zile promise. Ni kama wanasiasa, unajua hawa pia ni kama wanasiasa, unamuuliza zile project umefikisha wapi? Si tumeleta support, tumekuja pale, tume pick up, umefikisha wapi? So tutamleta pale tuwafuatilie wote. Show zetu zote ziko recorded, ziko YouTube, ziko Facebook. Kama ni kuedit, we couldn't even want to edit because let them be there. Ndio maana inaitwa CAFA Media. Osoro, tupe maneno moja ama mbili, parting shot, tukuachilie jamani, and then tutaona vile tutazungumzia na siku za mbeleni.
Naam. Thanks sana DJ and thanks everyone else. Thanks Engineer Gypsum nani. Unafanya kazi nzuri sharing and everything. Hiyo inamaanisha mnatupea support ingine, mnatupush. Hata nikichoka siku moja nitasema ah, naamka kwa sababu ya you guys, every one of you, na wale wengine watatuwatch kesho, wenye wanatuwatch, and thanks a lot. So nataka kusema hivi, what we are doing sahi ni kama we are not doing it for ourselves. Much as we want to earn and everything from this, but we are not doing it for ourselves. Hata wewe nadhani mahali upo ukiona Wakisii for example, tufanye show kubwa na ikuwe adopted kwenda Maisha Maji, I mean Showmax or in Netflix, na nimeandikwa ni wale watu na watching, their lives will have changed totally. And pia wewe nadhani utafeel vizuri kwamba Kikisii inakuwa aired Netflix na inakuwa translated pale chini for the whole world to watch. This is inahitaji concerted effort. Tutie bidii kutoka upande wetu na nyinyi pia mtusukume both financially and the support kutoka online na kila kitu so that we can realize the dream of Omogusii as a whole, sababu sio yetu anymore. Mkituachia ati sisi peke yake tusukumane na hii kitu, maybe hatutawahi realize the full potential.
True.
So nashukuru sana CAFA Media, nashukuru everyone mwenye yupo, wenye wako kwa comments na wenye maybe wame support. We really really, on behalf of everyone else mwenye yuko hapa, nasema asante sana.
Asante sana. Kidogo tu Job Mo na kuona pale Job Mo, kazi mzuri na wengine wote jamani. Ekiarambe nimo unakumbuka Ekiarambe.
Oh,
Jambo.
Ametoka ametoka Bwani.
Oh, nizungumzie huyu jamaa anaitwa Don Gibson, by the way, is a very big supporter. Alafu ni jamaa anatengenezanga interior designs, anatengeneza gypsums. Okay, so anytime unaweza kuweka studio pale kwako Osoro, ku remodify na kuifanya upya wa kisasa sasa hivi ni jamaa ambaye ako na hiyo technology, so anaitwa Don Gypsum Interior, YouTube, Facebook. Pia naye itakuwa inapendeza sana. Ekiarambe,
yes sir.
wewe ndio umefanya tumezuilia Osoro, angekuwa sahii ako amefika Nairobi. Ndege yake ndege yake
Anakaa kulala.
Ah, ah. Pole, like DJ said, nimekuwa up and down, but I'm okay for you guys.
honestly is tired.
Mi nimekuwa late kidogo, Jua nilikuwa natoka town, kumekuwa na jam, so ndo kufika tu kwa keja. So guys, Osoro.
Oh.
Yes, Kiarambe.
Wairebia.
Wairi.
Kiarambe sema. Haya, Osoro, wacha mi nishukuru kabisa jamani pale kwa kufind your time to come through. Oh, CEO wetu pale Flo Gisi pale anasema on behalf of CAFA Media, we thank and appreciate you for your time here with us, and we don't take you for granted. Everything that you do with your group in the community makes a big difference in people's life. Au ndio mamake mzito anaitwa Flo Gizi pale. Flo Gizi, na utume chai kwa Osoro, pana kutuandika andika message hapa. Anyways, asante sana bro, thank you so much.
And maybe if you allow me please.
Tutalink up. Yes.
Kwa watu wale wako na biashara kama ya Don Gypsum, another way of supporting pia ni kujua kwamba of course over time we have garnered followership na tuko in the public domain na watu tunaweza advertise biashara ifikie watu wengi, you improve your business and of course tuachie kitu pia sisi tununue maziwa. So if you have a business like Don and any other that you think Omogusii is a potential client to, we can do advertisements for you and we push your brand or your business. Ole, I had to drop that in.
Very well.
Okay.
Yeah, that's very important. That's very important. I could have recorded that clip and then but we shall see on how to do it. We shall see on how to do it. Ekiarambeteba onendo.
Acha arudie urecord.
Ano, sisi aweze kurekod sababu atafanya tu alafu nitaipata.
No, no.
We know how to do this stuff, bro.
All right.
Yeah, okay. Okay, tufunge kwangu. Kwanza mi nawashukuru CAFA Media for the work that you are doing.
Thank you so much.
Although sijakuwa in sana, but I know that you were talking about the industry and how to make changes, at least hii industry ya Kisii ionekane at least ni talent, sio character. So Osoro, by the way bro, you are working, your work outside here inakuwa too best.
Yes.
Unajua hata sasa ikai talent, inakaa profession.
Nashukuru.
So we appreciate your work na mwangalie, najua mwalimu hupenda sana mtoto wake akuwe mwalimu ili at least akiretire pia yeye aendeleza hiyo kazi ya walimu. So I think pia we uko na yule mtu unasema hata mimi nikiretire, kuna mtu atasema this one was my mentor. Yeah, unalea vipaji at least mtu akikuwa mkubwa anasema hata mi nimetoka hapa. Yeah, so I think the work that you are doing, mimi I personally I thank you with the Mr. Matoke, nawaheshimu you guys. Yeah, so thank you, thank you.
Shukran sana ndugu, nashukuru. And of course, yes, we want to leave the legacy.
Thank you.
Na it is interesting that wewe pia wewe utakuwa unaitwaje, utafaidika kutoka kwa hayo matunda ya kujaribu kumentor na kuencourage other people because I know wewe ni student wangu.
Yeah.
Yeah.
Nashukuru.
So kwa wale mnakuja sasa hivi jamani, tutashukuru pia kwa kuja kwenyu, but of course itakuwa hapa, mtu unaweza tazama usikie swali Osoro amejibu vipi, ameuliza namna gani, akajibu aje, na itakuwa inapendeza. Of course mambo ni mengi tu jamani, ni vile tu time is a bit limited, mambo ni mengi sana tungeweza kumuuliza hapa, tuingie hata katika acting a bit, alafu atoe hiyo clip aenda afix pale na pale, na mimi niapie pale niseme hata mimi mzito nilikuwa pale, ama vipi? Nimo, mbona niangalie hivyo?
That's true.
Nimo, kama hutaki kuapia wewe useme hapa na Mili kwamba
Mimi, I've got nothing to say actually. Acha show iishe kwa sababu unajua tumefanya almost now it's 3 hours. Yeah.
No, it's two.
3 hours.
It's 2 hours, yeah. So asante sana mbe ndugu yangu na naende omanyete nomonyamira ore bono igo okore egasi taki.
Eh, Nyami.
Nyamira
Nyamira
Babwate
ne yaito.
maete.
roundabout. Babwate roundabout.
Nyamira
Tokogokuwisheria obotuko obuya.
Msilete siasa hiyo.
mbuya mono. Mbuya mono.
Roundabout is
Nyamira, Gloria Nyamira can be felt anywhere. So
yeah.
Lakini
we don't feel sorry that we are shining.
Kisa akina Dodo umefungua kamera hapa. Ni nini Dodo?
Mimi namuuliza hivi,
Nyamira sisi, Nyamira sisi ndio tupo.
Ndio.
tafadhali msaidie gavana mtengeneze roundabout.
There are better things and more interesting things that we are doing roundabout the agent.
By the way, by the way, wacha ni
Na hii konate, mnasema konate, hiyo ni kona T.
Hiyo wacha ikaa hivyo kidogo.
Eba achana na sisi bana.
Alafu Osoro, Osoro, Nyamira County, by the way, you guys, you are featuring more Kisii County, inaonekana kama ni Gusii yote kwa jumla.
Achana na sisi. Yes, sir.
Tuna kaunti mbili.
Yenye sitakuelezea kwa sasa.
Sisi ni Nyamira, we are from Nyamira County, but sasa kwa sababu tunataka kushirikisha Wakisii wote, tunasema Gusii, Gusii to the world. But Kirende,
Lakini mbona mbona Nyamira iko nyuma hivi? What you guys are you doing?
Nyamira, kitu ya kwanza, I think si makosa. It's as it happened that tuli settled Kisii, around Kisii County. Na hii Kisii, what? Kisii town. Watu wa Kisii msiringe sana. Hii ni kitu tuliunda sisi wote.
Sisi ndio tumeiunda, is true.
Sisi ni kwetu.
Sisi
City.
Unajua wazungu walitangulia Kisii.
Nyamira wakae kwao.
Ni kama uanze kusema ati Nairobi sasa, ati Nairobi wa Nairobi ati sasa wanataka kututenga. Sisi hii kitu tuliunda pamoja. So kwa sababu hapa ndo anatu abegete chituka.
Sisi watu wa
So ni vile ilikatwa tu hivi wakajipata hii side.
Otokuragera
Mugata masaino.
No, hata kama media ikikuja hapa na yote kwa ege mansagu be kaka kaka ubisi msagu bosongo nsagu.
Kila omonto arepresent sobo tafadhali. Kera mogoteba seino ngai ogoteba seito Nyamira.
Eh,
Inche goteba seito Kisii. Bono igo tafadhali kila omonto arepresent ecounty yaye.
Nyamira
Kisii County
No nguti.
tuko wengi. Nyamira tuko wengi.
Town Service. Kisii Town Service.
Kwanza tenda bo DJ kwenu ni Nyamira.
Nyamira haji.
Eh, kwani
Abo
Of course. Of course. Chi talent une kina bantu babwate potential une ino tara kobori karibia Nyamira.
we, ona mili ni nini?
Nyamira.
Say Nyamira and I'm proud.
Hatuna shida.
Eh, DJ leo nimejua.
Kwani kuna ubaya?
Iwe kwanga nyeteko boreri.
Eh, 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 eh.
Unakuwa anajipika kifua anatoka Nyamira na dada moja.
Lakini Kisii kitu walinipatia ni mwanamke.
Eh,
Mwanamke ndio nimetoa Kisii hapa Kinyakoe.
eh,
Lakini mimi ni
Ah.
eh.
Mnyamira.
Ya bibi, sema kwenu ni wapi? Huko si kwenu.
Kisii hata saisi inaenda kukosa wanawake.
Kwa wale mnakuja sasa hivi bado,
Sisi ndio tuko.
Sisi ndio tuko
kwa wale
Na sisi sikia venye anasema na sisi.
wale
Angalia wazungu wa Kisii. Hawa ni wazungu tu wa Kisii.
Wanameremeta hapa. Lakini kama amecheza na hii namba hapa, hii namba hapa, hii namba hii hapa chini ya Osoro.
Oh, yani
Oh, hii namba ya Steve Momanyi.
Mtu acheze.
Tingisa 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 ni simu.
Lakini unajua ako na wanawake kama saba hivi.
Yep.
Kwa hivyo ukienda pale inbox upate umejibiwa vingine, ujue ni bibi watano amejibu. Kwa hiyo ile kitu anaweza ona ni M-Pesa.
Yeah. Bibi wa,
Sore
Lakini yeye nywete neriere baka TikTok. Inero to wanchirana kidogo.
Abasubati
Ochaberi.
Oh,
monene.
Ah, senge nkeru una gesare. Sinera ngorore TikTok.
Kesara,
ah,
Inero taiyo.
Kesara yupo.
Aje gesare no moichire nere TikTok.
mbabegete kero omonto bare yeah.
Inero taiyo.
Osoro ku TikTok.
Rero ake tochitokwane rituko rinde
Baka TikTok etochegeti tokore tosora tiga igo.
Haya, anyway, wacha turuhusu
Anyway, imbuya.
Osoro, usiku mwema.
Osoro, you are free to leave at will na tutakutafuta by the way.
Lakini rena ndachache na ndocho omorigie akabere na into ntobwate amang'ana nere. Bono igo orosire.
Notoko mwe date iga iga achareta abanto baye iga iga nge kamera engare.
Anche ngomwe date to wese komwe date. Inde willing komwe date nje bieka.
Ah, ono noigwete.
Ni mo.
Ala.
Noigwete DJ.
Mosongo tochi.
Mosongo tori mutu.
Sasa tochi.
Hata tutamufuatilia ma ina maybe one month time or two, or hata kama hiyo ijafika bado, tunaweza watafuta wakuje wote pamoja watupigie story, walete Wakisii wote pamoja CAFA Media, tupige story, alafu hiyo ingine itakuwa ni historia, ama vipi?
Kabisa.
Exactly. Hata kwanza
Ni hivyo, ni hivyo.
Asante sana Osoro, you can leave at will. Wacha nibaki nao hawa. But kama unataka kukaa bado
Wenyeji. Wenyeji.
Unataka kukaa usimfukuze tafadhali.
Kama unataka kukaa unaweza kaa uchati na watu sasa, wanaweza sasa, kila mtu ako free, unaweza zungumza vile unajisikia.
Okay.
Sijakata show pande ile, but it's okay.
Usimfukuze, kama anataka kukaa na sisi it's good, hata waweza tunaweza maliza show na yeye. Wenye wanataka kuingia waingie, wachangie, wanaweza muuliza anything.
Osoro.
Nachomoka.
Unakunywanga echang'aa, ngonyore chang'aa.
Ah. Neri swali serious yo sasa yo.
Useme joke.
Haya.
Borerie namba, cheza ne namba. Usikubali, usimjibu.
Wewe huwezi, mimi na wewe huwezi pishana. Hiyo hata ukiniambia vile unataka, hiyo weka kando. Saa ingine we will try to talk. At least tucheke kidogo Okionda alikuja akasema mkicheza na hiyo namba anaenda kununua chang'aa. Wewe bilila muda huko.
Sasa hii namba hii.
Ni ukicheza na hiyo namba,
tutajua.
Ukicheza na hiyo namba kuna kitu kingine tofauti naweza fanyia, lakini ngana ye chang'aa tindi kunyubiye lakini wange tingoitera.
Ama. Oh, but this part ntakobori neri, tankobori seke gusi. Ekero kwenda
Ngoitereta amache morenda na buranyone ero kwanywete ngaki.
Wakati unaenda hizi clubs zetu za hapa Kisii
Tirigosoa.
Yeah.
Kama Osoro. Umeienda mahali ukapata inaitwaje, wanaitwaje? Wale watu wako wanakufuata wakakuachia bill.
The fans. Fans mara kadhaa, mara kadhaa fans wanasema, fans wao wakikuona wanajua, ah, thank you mogambi mono niko sorted.
Bas.
Then kidogo unapata bila kuconsult, umepointiwa hivi unaletewa ka bill kwa meza yako, ama mtu ameenda ndio unaletewa, unaambiwa yule alikuwa amesema ni wewe, so kwa sababu ulionekana ukimsalimia hata wewe itakuwa sawa tu wewe. And then hakuna ogo chakira.
No, just come. What do you fear? So this, you know, who mommy watches usually is this guy here who is beside me. This is the Osoro.
Yeah.
You want to say hello to him?
Hello, everyone.
Hello, how are you?
How are all of you?
Hi.
You're good.
Yeah.
We're good. How about you?
Yeah, I'm good.
Oh, that's great. Thank you. Thank you for joining us.
No problem.
What's your name?
What's your name?
Avisha.
Hebisha.
Wacha.
Yeah.
Hey.
Wait, you're the second person ever I've heard with that name.
Oh.
That's why she's blessed.
That's great. Glad talking to you, Ebisha.
Yes. This is the CAFA MEDIA now. Anyway, so this is the Osoro.
Oh.
There's another. This is Nemo who Mommy talks to every time. And this is the Don Chiefs I might talk about. Anyway, Nick and the likes Namili. Okay, you can go. Yeah.
Yeah,
So,
So is she is the Mudhungu?
Unajua hii saa yenye iko hapa juu imenizuia
Osoro was like kizungu inataka kuhapa kidogo.
You see, Charles?
Okong'ang'ana nogira murato sariri etari gesaku. Allow me guys. Allow me nijibu. I have like a few messages that are important. Watu tunafaa kuambia what we are doing tomorrow. Ngoja ni communicate na wao and then I can get back on the show later, please.
Okay. That's all right, no worries.
Yeah, that's good.
I appreciate.
Okay.
Becky anasema togoitera.
Aitere.
Echang'a.
Oh, echang'a. Oh, okay. Anaitwa Douglas Morara au tavanga Quinta Kemunto Momanyi inkie kebono inga yachi sijui anamaanisha.
Kwani nde Kiarambe.
Kiarambe.
Yes.
Kiarambe nora.
Vipi vipi?
Kiarambe, ulitoka pwani ama uko pwani saa hii?
Ai bana bana, huku pwani bana wameninogora.
Ona mimi kwa vile anaangalia na shida kunaenda.
Si Moja ukuje hapa.
Nini ni nini?
Unajua naangalia mwenye anaongea.
Wamekuwa viwete na wamekuwa
Ai, Mili, mi niko nyuma yako.
We
Yes.
Hamwezi niambia nimesalimiwa hapa chini.
Huyu ni Ekiarambe ama Doni?
Oh, ngoja ngoja ngoja.
Sijui.
Anaitwa Komo, oh, Dekla Don. Eh, huyu ni shabiki wa CAFA Media jamani. Asante sana Dekla by the way, na umepotea.
Muda.
Don akipotea na unapotea, tutakuja gombana tu.
Mukwani ama maskani.
Anasema Dekla Don Helen. How Don, how are you?
I'm good, my dear.
Unaharibu, usalimie vizuri.
Una nachoma.
Oh, wacha nimsalimie.
Motemo wife.
I'm good. I'm good, my own little sweetheart.
Oh my good Lord.
Thanks. That's better.
Oh my
Am I try?
Hata jaribu.
Have I tried?
You have tried. That's better.
Korusi kari otantaine nero otantaine atebe nang'anchete korusi kari don.
Mami, Ikiarambe.
Layuni, Layuni,
Yes, yes.
Sema na wewe usiseme juu unasema.
Layuni.
Becky.
Mafi no baby.
Obe.
Rudi to mama, mama.
Ah?
Okay, okay.
Anamwambia enda
No, gum, gum.
Go to mama.
Oh, sawa.
Ah, hiyo lugha imenicha.
Nimo.
Hiyo lugha
Ah,
Ah, vipi?
Poa sana, ukoaje Kiarambe?
Ah, mi niko freshi. Mambia soira sinatagete mbona ngoika nyomba.
Mbono waikire nyomba tari bobe mono kiasoire ase gwatagete naro nabo togo appreciate ase eng'encho omanyete tari rahisi.
Eh, teri rahisi mwa.
Mbaramba mbatebeti omopasta iga ng'omo oba pasta yechiwate yesingirire yonchokanane ana.
Niweke ime.
Somole.
Eh.
Sanga hiyo ngoma kweli.
Yesomole.
Sasa
Erakwama.
is a very good creative musician we have in Kisii.
Erakwama.
He's very creative in fact.
Itari creativity by the way na natoanga zile maneno wapi kigusi ng'ati agochera agotere gotang'ani kwarenge ng'a aigwetane chianti ne chiango agaesari gochi moina agateba gose naki gatagete gose naki oichire moina otebire giasoire ase atagete.
That's a very good.
Ila hiki kimoja siwezi ukisahau. Kuna
Etina igwete yatenenire. Mara oteba igwete yani akara
Wewe DJ DJ.
DJ, shikilia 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 shikilia.
Okay, I have the song story. Jana nilikuwa naenda kwa mdogo wangu.
Waetire chisiri. Waetire chisiri para
Wanasemanga
Ameleta feelings.
wanasemanga Kisii is not a tribe, it's just the happiness program.
Yaani unajua
Hivyo kama
hiyo ngoma utakuwa unaisikiza mahali unajipata umecheka, yaani umepasuka yako yote.
hivyo kama
Ah, eye tingosikisa ase mama na tata iga ndaminyoki baka mambiende.
Hiyo huwezi sikiza mahali.
Imagine imagine uko wai na
Unajua the problem we have is only one thing. Huyu jamaa yeye ameimba means amemaanisha vitu zake za church, but because we are evil minded, we have switched from the topic he has really anaongea, we have made it to the our evils that we have. Unaona?
Nothing.
Hakuna hata
Kuingia hiyo ndio hiyo ndio kitu iko.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna uwezi nitoa huko. Ingia kanisa, utaingia aje?
Hapa.
Si utaingia kanisa uombe, si ndio?
Somora.
Somora ngiki ng'a ya
Mo-
Somora, yani kutoa
kama
Amaigo.
kutoa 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 Hizi vitu zingine mnaleta, vitu zingine mnaanza kujiekelea because mnapenda.
Kwa nini? Sasa unataka kutuambia hauna hiyo evil mind.
Mimi mimi nimeokoka, mimi nimeokoka.
Ah, okay. Alafu ati Pastor, yesingere, yechwate, yeite. So,
Vitu zingine I don't time.
Huyo mwenye
Au wenye wameokoka, au wenye wameokoka ndio wabaya wabaya, au wenye wanasema au wanajificha ndani ya church.
Wait.
Hey, wacha tu.
Unasikia